Hela yote nikawa nimeichoma. Najuta kabisa kitu nilichokifanya ambacho siku zote kilikuwa kama kina hunt. Nikawa na stress. Nakumbuka siku ile nilikaa chini nikalia sana. Naweza nikatembea kutoka Mbezi hadi Ubungo mdogo mdogo mpaka ifike jioni. Kiukweli umeshafika Ubungo na umeiva vizuri sana. Nilirudi nyumbani nilikuwa na huzuni sana kwa sababu sasa niliona zile ndoto za kusoma zinafifia. Yaani zinafifia kabisa, na I can't blame anyone. Nimetoka kwenye familia ambayo yamekuwa ni matamanio yangu muda mrefu sana ifike siku ambayo nitashare story yangu from the beginning, how I knew about forex na nikaanza kujifunza namna gani ambavyo nilifika hapa nilipo. Nimekuwa nikitamani kwa sababu natamani mtu mmoja asikie mahali na maybe itabadilisha maisha yake. As you all know, tuna msemo wetu wa Let's Impact Million. I believe my story will impact your life. Kwa namna moja ama nyingine utajifunza, kwa namna moja ama nyingine kuna vitu ambavyo vitabadilisha perspective yako ya namna ya kujifunza forex na safari yako nzima ya forex. Kwa majina yangu ni Michael Dastan, I'm a forex trader na ni mentor at IntelligenceFx. So this is how I knew about forex and I started my journey. So before then, wakati mimi niko advanced nimesoma shule moja inaitwa Old Moshi, iko pale Moshi mjini. Wakati niko advanced, I started hearing about forex. Watu wakawa wanaongea kuna masuala ya forex trading, oh unaweka hela, unapata in dollars na vitu kama hivyo. Kuna jamaa mmoja siku moja, sisi tulikuwa tunatoka sana nje ya shule. Mimi nilikuwa nafanya biashara ya simu. So wakiwa na simu labda wanataka kunionyesha au na simu mtu anatafuta simu anakuja kunionyesha. So jamaa mmoja akaja kununua simu kwangu. Na alipokuja kununua simu kwangu, akawa anasema kuna application zangu nataka ni install, ngoja nijaribu alafu nione. So aka install MT4. Alipo install MT4 akawa watu wamemzunguka pale awaelekeze unatumiaje. Mimi nikaona tu kwamba tumalize tu biashara niondoke zangu. Then muda unavyozidi kwenda, hiyo ilikuwa ni form 5 mwishoni. Form 6 I had a friend ambaye tulikuwa tunakaa naye dormitory moja. Ilikuwa dormitory fulani inaitwa Mines 4. Najua kuna watu ambao watakuwa wanalikumbuka tu kama waliosoma Old Moshi kwa sababu it's a famous dormitory. So huyu jamaa alikuwa anaitwa Robinson na alikuwa darasa mbele yangu. Nilipoingia form 6 akawa amemaliza. Alipokuja nyumbani nikawa mimi naona status zake. Nilikuwa na simu shuleni, so nilikuwa naona status zake akipost nini. Kaanza kuona brother amemaliza chuo juzi tu, amemaliza form 6 juzi tu. Ameanza kuwa na lavish life, anaenda kula bata nini, anaonyesha mahela, anaonyesha machati. Nikamwambia bro Robi, I say hichi kitu mimi nataka nijifunze kwa sababu I'm very curious about biashara. Mimi nimeanza kufanya biashara toka nikiwa shule ya msingi. So nikiona kitu fulani hivi kuhusu biashara, hichi nataka kujifunza, nione namna gani ambavyo naweza nikatengeneza hela. Akaniambia maliza kwanza form 6 mdogo wangu, ukimaliza nitakuelekeza. Nikamwambia usijali. So mimi nikaendelea mambo yangu, nikasahau kabisa kuhusu forex na kila kitu. Then ikafika wakati nimemaliza form 6 sasa. Nilipomaliza form 6, kama siku 3-4 baada ya kumaliza tu mitihani, nikiwa nyumbani, majina ya kwenda jeshi yalitoka. Of course mimi nilishaapa na niliwekeana beti na mzazi wangu kwamba siendi jeshi. Babangu alikuwa ananiambia utaenda jeshi, mimi naambia siendi. Akaniambia utahama kwangu, nikamwambia fresh. Mimi siendi jeshi. Akaniambia kwa nini? Nikamwambia kwa sababu sina ndoto za kuajiriwa. Akaita some of my brothers, ananiambia mwelekezeni huyu kijana, hataki kwenda jeshi na vitu kama hivyo. Nikamwambia bwana, mimi nikiwa advance bado tulikuwa tunasumbuana baadhi ya matumizi and everything. Sasa what if nikifika chuo alafu sina cha kufanya? Tutashikana mashati sana kwa sababu najua chuo nitabidi nijitegemee. So I need to go out there and start making my own money. Akasema basi fresh, akawa hana cha kusema in short. Ikafika siku kweli majina ya jeshi yametoka. Jioni ile naangalia majina ya jeshi, nikawa sijaona bado jina langu. Nikaenda hadi kulala. Asubuhi naamka mzee anaanza kuniita kamanda, kamanda. Nikamwambia hapana, mimi sio kamanda. Akaniambia jina lako limetoka bwana, unaenda pwani. Nikamwambia mimi siendi mahali. Akaniambia unasemaje? Nikamwambia mimi siendi mahali. Nikamwambia mimi siendi jeshi. So wakati tunatoka asubuhi, yeye akatoka kwenye mishe zake, mimi nikatoka nikaenda stand nikakata tiketi kwamba naondoka nyumbani. Up to date na hiyo tiketi, nitampa editor ataionyesha hapa. Nikakata tiketi naondoka nyumbani. So nikarudi nyumbani jioni, mzee amerudi nyumbani, amerudi na brother yangu mmoja anaitwa brother Ino. Anaanza kuniambia, oh, kuna umuhimu wa kwenda jeshi, kuna hivi utakosa kazi. Nikamwambia mimi sitaki kwa sababu sina mpango wa kuajiriwa na mpango wa kufanya vitu vyangu. Nikatoka hapo, nikamwambia after all nimeshakata tiketi. Kesho mimi naondoka naenda zangu Dar es Salaam. Mzee wangu akuniuliza unafikia wapi? Unaenda kwa nani? Unafanya nini? Nikamwambia basi fresh. Wewe nenda zako Dar es Salaam. Nikatoka kesho asubuhi kweli nikabeba mabegi yangu Nikaja Dar es Salaam. Nilipokuja Dar es Salaam nilifikia kwa mamangu mdogo. Na nilikuja Dar es Salaam with the hope ya kufanya biashara ya maparachichi, kwa sababu nilikuwa nimeshawahi kufanya research ya maparachichi wakati niko advance, nilikuwa nikija kusoma tuition kwa kuja kusoma kwa Ali Abdalla Ubungo hapo. So mara nyingi nilikuwa nikifanya research kwamba maparachichi yanatokea Moshi, yananunuliwaje, yanauzwaje, mabibo na vitu kama hivyo. Nikatafuta madalali, so nikasema hichi ndio kitu ambacho nitakifanya. Nilikuwa nimesave vile hela vyangu, nilikuwa na kama 120,000 tu hivi, yani hela ambayo in real sense ilikuwa inatosha gunia mbili tu. So nilipofika Dar es Salaam nikafikia kwa mama mdogo, nikamuelewesha, akaniambia sawa. Nikaanza biashara yangu ya parachichi. Nikaanza kuleta parachichi mbili tatu, I mean gunia mbili tatu. Purukushani za biashara kama mnavyojua haikuwa nzuri sana, ilikuwa ni ngumu, mara leo unatapeliwa, mara kile mara kile. In the meantime nikaanza kumkumbuka, ila Robi aliniambia nikimaliza shule nimcheki. So nikasema ngoja nimcheki brother Robi. Akaniambia, uko town? Nikamwambia yeye niko town. Akasema basi tukutane Mlimani City. Nikamcheki na mwanangu mmoja ambaye alikuwa anataka tufanye wote biashara parachichi, alikuwa anaitwa Muksin. Nikamcheki nikamwambia twende tukakutane na Robi aende akatupe madini ya forex. Akasema basi fresh. Kaenda nikakutana na Robinson, saka ni sawa ile siku. Tukakutana Mlimani pale, akanielezea ABC zote kwamba kuna hichi na hichi na hichi na hichi. Afu akaniambia, ukitaka maelezo zaidi au ukitaka kujifunza zaidi, tafuta tu kahela kadogo, mimi siwezi kufundisha bure, utachukulia serious. Nikamwambia kama shilingi ngapi? Akaniambia 150,000. In real sense by that time 150,000 ilikuwa hela nyingi sana. Cause mtaji wangu wote wa biashara ambao nilikuwa nafanyia parachichi huko ufike hata 150,000. Lakini nashukuru Mungu, siku zilivyokuwa zinaenda biashara parachichi kidogo nikaanza kukuza kidogo na gunia 3, gunia 4, gunia 5. Nikakaa mwezi wa kwanza, mwezi wa pili. Kufika around mwezi wa 8 hivi biashara ikawa mbovu sana. Msimu wa parachichi ukawa umekatika, lakini pia parachichi zikija zinakuwa zinaharibika na vitu kama hivyo. Nilifikisha ule mtaji ukafika mpaka kama gunia 6 kutoka gunia 2. Kufika gunia 6 ikatokea shoti moja, nimeleta gunia 8 nakumbuka, maana nilikuwa nikileta nikipata faida na naagizia gunia zingine, nikipata faida naagizia gunia zingine. Nimeleta gunia 8 zote, madalali wananiambia kwamba hizi parachichi mbovu bwana, mara siku kimepanda kimeshuka, mara wateja hawajalipa. Na kati ya zile gunia 8, 4 zilikuwa za mamangu mdogo. Ananiambia kama umeshaanza kukuza mtaji basi ngoja mimi nikupe na mimi hela kidogo uongeze uweze kupata hela zaidi, uweze kuingiza hela zaidi ili wote tupate faida. Kwa hiyo by that time nikaona tu ni kitu ambacho kinawezekana. Nilipoongeza mtaji wake ndio hivyo nikapiga short. Nimepiga short, nimekaa najiuliza nafanya nini. Yaani kichwa kinauma. So nikawa natoka nyumbani kwa mamangu mdogo, maana nilifikia kwa mamangu mdogo. Natoka nyumbani naaga kwamba naenda mjini kufuatilia masuala yangu ya parachichi. In real sense mtaji ushakata wa parachichi. So nakuja mjini nakaa labda nazunguka zunguka, sometimes nafika Ubungo natafuta marafiki, nazunguka zunguka. After all nilikuwa silijui jiji vizuri. Nikisikia tu semina inahusiana na forex, naenda. Natoka nyumbani nikisikia semina inahusiana na forex, naenda. Natoka nyumbani nikisikia semina inahusiana na forex, naenda. Huku nikifuatilia wale madalali kama labda watanirudishia hela zangu au nitapata return niwalipe kina mama mdogo na vitu kama hivyo. So ikafika stage hata yule mama mdogo akawa amechoka sasa kwamba vipi, mbona sioni return? Mbona sioni matokeo? Mbona kila siku ni story story story? Mimi mwenyewe nikawa nimechoka, nikawa naona sasa unapoishi nyumbani ukirudi unaulizwa maswali mengi and everything. Ikawa ni kitu fulani hivi kinanikata. So nikawa natamani sasa nione matokeo ya kitu kingine. Natamani sasa nione kwamba okay, basi nafanya kitu ambacho kina make sense. Na muda unazidi kwenda, by that time wakati wa chuo ulikuwa unakaribia, kwa sababu kama mnavyofahamu chuo kinakuwa around mwezi wa 11. Nikawa naongea na mzazi wangu, nikawa naongea na mama yangu Moshi, akaniambia bwana, kama huko mambo yameshindikana, rudi tu nyumbani nikutafutie kazi mahali, rudi tu nyumbani nikutafutie labda issue yoyote uendelee kufanya mpaka wakati wa chuo umekusanya kitu chochote. Nikarudi nyumbani. By that time matokeo yalikuwa yashatoka, na matokeo yalivyokuwa yametoka nikaona kabisa hapa kwenda degree moja kwa moja inaweza ikawa ni kazi sana. Lakini hebu let me try, I'll go through Open University ili pia niweze kufanya mambo yangu. Nitaenda Open University nitasoma the same degree, lakini nitakuwa na muda mchana wa kufanya mambo yangu. So nilikuwa tayari na option ya chuo, lakini nilikuwa najua naenda kusoma Open University ili mchana nifanye vitu vingine, kwa sababu nilikuwa naamini kwamba sitategemea mzazi. Nikarudi Moshi. Nilivyorudi Moshi, nikaendelea kujifunza forex. Nilikuwa sina access ya laptop, inabidi nitoke kwetu niende nikalale kwa sister yangu ili nitumie laptop yake ya kazini usiku akiwa amelala, labda niitumie mimi nikeshe, nipitie chat na vitu kama hivyo.
Nikawa nachoraga michoro ya candlestick nabandika ukutani pale kwa sister yangu, kuna chumba extra, so ilikuwa kama chumba changu, chumba cha wageni. Nabandika michoro ukutani na vitu kama hivyo, akiwa na kazi zake za kazini ili aniachie laptop nimsaidie, namsaidia kazi. Nikianza kumsaidia kazi ananiachia laptop. Siku zikawa zinazidi kwenda, sasa nikaanza kidogo hadi kupata confidence. Mwisho wa siku nikamshirikisha mzazi, nikamshirikisha mama yangu kwamba kuna hichi kitu nakifanya, nilijifunza, aliintroduce rafiki yangu. Of course kinahitaji mtaji, lakini naamini kitanipa matokeo. Akaniambia basi kama ni hivyo endelea kufanya kwa bidii. Sasa hapo ndo nilikosea big time, kwa sababu pressure ikaanza. Mzazi kila baada ya siku 3 4 anakuuliza ile biashara yako ya forex umeingiza shilingi ngapi leo? Anza kuangalia hata bado hujafund, yani hata bado hujui unaelekea wapi. Kipindi hicho nikaenda mdogo mdogo nikafundigi kama $10. Nakumbuka $10 yangu ya kwanza nilifund hata haikumaliza siku mbili, yani nilifund Jumapili, Jumatatu yote ikawa imepotea. Nikaumia sana, yani ikawa ni kitu fulani hivi cha maumivu, lakini nikasema maybe mwanzo ni mgumu. So nikawa naendelea hivyo hivyo, naenda kwa sister, natumia laptop yake na najaribu kusoma soma. Nikaanza sasa hadi kupost online. Nilipoanza kupost online, nakumbuka one of my friend ambaye ni Betha akaona status yangu akaniambia unafanya hichi kitu, I have a brother anafanya. Of course mwanzoni ananiambia I have a brother, nikamwambia basi utanikutanisha naye. Lakini in real sense alikuwa anamuongelea Amrisali ambaye alikuwa ni boyfriend wake. So nikamwambia utanikutanisha naye, akaniambia bana usijali, siku ukija Dar nitakutanisha naye, yani au nitakupa tu namba zake utaongea naye, lakini sitaki ajue kama nimekwambia unajua anafanya, labda nitafute namna nyingine ya kukutanisha. Nikamwambia sawa, wewe vyovyote vile mimi natafuta watu ambao wanafahamu kidogo au wanauelewa kama wa kwangu, tusome kwa pamoja. Akasema yeye ana vitabu vingi sana, alikuwa anasoma soma vitabu, so nikikupa anaweza akakuazima vitabu vyake na ukapata kitu. Nikamwambia basi sawa. Siku zikazidi kwenda, ikafika wakati sasa ni wakuja chuoni. Nikawa kiukweli nikawa sijakusanya hela yoyote na nikawa sina kitu chochote ambacho nimesave, let's say kitanipeleka chuo, ila nikawa tuna imani kwamba kitawezekana tu. Mwezi wa 11 ulipofika, ikafika wakati wa kuja chuo, nikawa nimekaa na stress. Dadangu akaniona akaniambia vipi? Nikamwambia wakati wa kwenda chuo umefika, lakini sina hela na sijui nitaanzia wapi. One of my sisters akaniambia, ni actually ni binamu yangu, akaniambia kwamba njoo tu Dar es Salaam, ada ya Open University ni ndogo, hatutakosa. Wewe jipange, njoo Dar es Salaam, afu mambo mengine tutaona yanakuaje. So mimi nikajipanga. Kule nilipofika Moshi kuna kazi nilikuwa nafanya. Nilipata kazi ya promotion ya sabuni hizi za Nice One. Kipindi hicho zilikuwa famous kidogo, so nilikuwa naendaga huko nje nje ya mji kama maeneo ya Boma Ng'ombe, Sadala, Sanya, unapeleka, unatafuta maduka ya jumla, unatafuta order, unapeleka. So ikawa hiyo kazi kila wiki unalipwa 50,000. So kuna kama wiki mbili tatu tulikuwa hatujalipwa, ambazo nilikuwa nategemea kwamba nikilipwa hii itakuwa ni hela ya kuanzia maisha ningefika Dar es Salaam. Nikawa nimerudi Dar es Salaam, I mean, nikalipwa kama wiki mbili tu kwanza, zile nyingine nikawa sijalipwa. Nikapewa contact ya mtu ambaye yupo Dar es Salaam na huyu mtu ndo anahusika na mshahara wangu. So nikasema nikifika Dar es Salaam nitamfuatilia. Nikaona nilivyolipwa zile wiki mbili nilipwa kama 100,000. 50,000 nikamwachia mzazi, nikabaki na 50,000 mfukoni. Nikalipa nauli, nakumbuka ilikuwa basi la Kilimanjaro kwa ni 33,000 kama sikosei. Njiani pale nikala kama 7,000 mpaka nafika Dar es Salaam hivi nashuka maeneo ya Mwenge, nilikuwa nimebaki kama 4,000 hivi 5,000. So hiyo 4,000 5,000 nikapanda daladala. This time around sikufikia tena sasa kwa mama mdogo. This time around nikafikia kwa binamu yangu. So nilipofikia kwa binamu yangu nikajua tu kabisa hapa naanza zangu kufuatilia masuala ya chuo. Within no time I'm going back to university. So nikachill pale kama wiki moja hivi. The same time nikawa naendelea kusoma masuala ya forex, nafuatilia online nani afanya nini, naingia YouTube nasoma nini. Muda unavyozidi kwenda nikawa kidogo napata awareness fulani hivi, kwa sababu nilishaanzaga kwenda kwenye seminar, nishaanzaga kukutana na watu. Nilipokuwa Dar es Salaam nahisi ndo wakati ambao Betha akanikutanisha na Amrisali. Ilikuwa tu ni online kwamba akanipa namba zake, nikamcheki, tukaanza kuongea. Tukaongea, tukawa tunaelewana nini fresh. Ikafika mahali Amrisali naye akipata group fulani ambalo maybe lahusiana labda na signals au lahusiana na analysis, ananiambia oh, kuna group ile hapa nikuunganishe, naambia fresh niunganishe. Kwenye group unakuta wana discuss labda let's say a certain pair, labda pair fulani, na sisi tunakuja ku inbox tuna discuss kwamba hii pair tunaona to buy or to sell. Sasa mimi by that time nilikuwa naona kama Amrisali amepiga hatua sana, kwa sababu mimi wakati nafund $10, yeye anafund $60, 50. Naona huyu sio mwenzangu. Kwa hiyo nilikuwa tukitoka pale mimi naendelea na biashara zangu au naendelea kufikiria namna ambavyo naweza nikatafuta mtaji Zaidi, kwa sababu nilikuwa naona kama mwenzangu ana access ya capital, mimi sina. So mimi nikipata hasara ya dola 10 labda au tumepata stop loss, mimi nimechoma dola 10, 15, 20, mwenzangu amechoma dola 50. Naona kabisa hapa I still have to push myself. So ile process ya kuendelea kujifunza, in the meantime swala la chuo sasa likaanza kuwa serious. Kabidi nikajiandikishe. Nimeenda kujiandikisha siku ya kwanza, nikaambiwa requirement, narudi kumwambia sister ambaye aliniambia nifike Dar es Salaam, akaniambia bwana, mambo yamebadilika kidogo, ile hela nilikuwa na expect kiukweli sina tena. So kama kuna namna unaweza ukafanya, wewe ifanye tu. Nilirudi nyumbani nilikuwa na huzuni sana, kwa sababu sasa niliona zile ndoto za kusoma zinafifia. Yaani zinafifia kabisa, na I can't blame anyone. Nimetoka kwenye familia ambayo real sense haiwezi kulipa ada mbili ambazo ni kubwa kwa wakati mmoja. So by that time mdogo wangu alikuwa ndo anamaliza form 3 kama sio form 4 kama sikosei. So nikawa siwezi hata kuwapigia wazazi kuambia kwamba eti nimeshindwa kwenda chuo au nini. Nikawa tunawapa matumaini kwamba mimi naendelea kusoma, nitafanya mitihani mwezi wa 3 au naendelea kusoma nitafanya mitihani mwezi wa 4, cause najua mitihani ya Open University inafanyikaga, unaweza ukasogeza mitihani yako, yani unaweza ukaisogeza ukaifanya kwa pamoja na vitu kama hivyo. Nikamwambia masuala ya chuo wala msijali, mimi naendelea kusoma. Lakini nikawa nakaa sasa sina amani. Nikaanza kuwa enforce wazazi kwamba kwa sababu nasoma Open University nahitaji laptop. Nahitaji laptop na hii laptop ndio itanisaidia kila kitu. Nyie nisaidieni laptop tu, sitaki kitu kingine kutoka kwenu. Wazazi wakawa wananiambia subiri, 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 siku zinaenda hivyo hivyo, unaendelea kusoma YouTube. Pale nilipokuwa naishi kulikuwa kuna jirani mmoja ambaye alikuwa anafanya kazi, I guess ni baharia kwenye hizi meli za nchi za nje, kwa sababu alikuwa akisafiri, anasafiri kama miezi mitatu minne, anapost picha kwenye WhatsApp status yake yuko baharini huko na vitu kama hivyo. Nahisi alikuwa anahusika kwenye masuala ya oil rig haya. So nikawa akisafiri na azima ile laptop yake kwa sababu haendi nayo. Nabaki nayo pale na tumia tumia, na kuwa niko freely kidogo na natumia. Kwenye hii process hapa ndo nilielewaga kuhusu masuala ya robots na signals and everything. Kwa sababu sasa hapa nikaanza nimekaa nasoma mwenyewe. Nimekaa nasoma mwenyewe ndani, naingia YouTube na in real sense by that time nilipitia YouTube videos zinaweza zikawa zimefika hata 500. Kwa sababu nilikuwa naangalia kila strategy, mpaka hapo ndo nikaanza kujua kuhusu masuala ya index pairs na vitu kama hivyo. So nikaanza kujua masuala sijui step index, volatility, nikaanza kujaribu na yenyewe. Wakati naanza kujaribu masuala ya step index na volatility, nikagundua kwamba nikawa nimepata, niseme ni strategy au niseme ilikuwa tu ni kama bahati, ambapo nilikuwa na nimechanganya changanya some indicators na vitu kama hivyo ambavyo nimevisoma YouTube. So nikawa na trade zile step index na V75 na vitu kama hivyo, na crash zile crash 500. Nilipokuwa na trade zile pale, nikawa na fund dola 10, nikifuatilia zile strategy nashangaa dola 30, 40, 50. So nikaanza kupata kweli hela nyingi by that time. Dola 30 by that time ilikuwa ni hela nyingi sana. So kidogo confidence ikaja sasa kwamba hichi ni kitu naweza nikakifanya. Dola 30, 40, kuna kitu kimoja nikakifanyaga. Yale magrupu ambayo alikuwa ameniadd Amrisali, ilifika wakati yeye akaleft. By that time ilifika stage tulivyopoteza poteza hela nyingi kidogo, Amrisali akatoka online akazima simu, nikawa namtafuta simpati. Nikasema maybe ana changamoto fulani, nikamuulizaga Betha, Betha naye akasema yupo tu ila anaweza atakuja kukutafuta. Nikamwambia basi fresh, ngoja mimi niendelee na mishe zangu. So by that time tukapotezana na Amrisali. Nikahisi tu kwamba ni mwana ameamua labda kuzima simu au kuna changamoto fulani ya simu yake amepata. Sikuwa najua anafanya nini, kwa sababu tofauti na trading au tofauti na yale magrupu ambayo tulikuwa tu setups tunaelekezana vitu kama hivyo, hatukuwa tuna ukaribu sana kihivyo na hatukuwa tumewahi kukutana. Mimi mtu ambaye nilikuwa namfahamu ni Betha. So nilipokuwa nawasiliana na Betha naona yuko online, nikaona okay, maybe akirudi online au akipata simu au ambacho kinampitia kikaisha, tutatafutana. Mimi nikaendelea na maisha kama kawaida. Endelea na maisha, nikachokifanya siku moja, yale magrupu ambayo alikuwa ameniadd kwa sababu alikuwa hayupo tena, nikarecord video kutoka kwenye simu yangu kwamba nikawa naelezea kile ninachokifanya. Nikarekodi screen recording kile ninachokifanya, nikaweka namba zangu kwenye za simu juu kwamba kama unataka nikuelekeze hichi kitu kwa undani naomba nitafute. Nikakituma kwenye hayo magroup. Nikawa naambia watu ili nikuelekeze, you have to give me like $10. Sasa hii ndo sense ambayo nilikuwa naipata nilipokuja kuona watu wanauza marobot au watu wanauza signals, kwa sababu in real sense ile strategy mimi nilitoa tu YouTube. Nilitoa YouTube huko, niliangalia tu indicators na vitu kama hivyo. It worked for me like 3 to 4 times, nikaona kabisa ni kitu ambacho kinawezekana, lakini in real sense in long run sikuwahi hata kuiprove sana, na mimi mwenyewe sio kitu ambacho nilikuwa nakifurahia. Yaani mimi nilikuwa nikikaa chini hivi nilikuwa naona kabisa hapa kuna kitu kimemisi, kwa sababu nilikuwa najua kabisa This money can't be this easy, kwa sababu kuna wakati kwa natokea napoteza afu sielewi kwa nini napoteza. Kwa wakati naona kabisa kuna wakati haiwork afu sielewi kwa nini. So nikapata kweli mteja wawili watatu na wakanipa hizo dola 30 30 zao, zikawa kidogo ni hela ya kuanzia maisha sasa. Nikapata kahela fulani, nikawa na kama 200,000 na kitu hivi plus ile hela ambayo nilikuwa nime withdraw. Ikafika wakati pale yenyewe nilipokuwa naishi, unajua tena ukiishi na ndugu kuna hili na lile na lile, nikaona kabisa hapa kiukweli sihitajiki kuendelea kuishi hapa for more time. Na wazazi walikuwa wanafanya process ile ya kunipa laptop nilikuwa naomba. Kidogo wakawa wamepata kahela fulani hivyo, wakanitumia kama 300,000 kwamba hii nunua laptop. Lakini nikamwambia mama ukweli kwamba najifikiria kwamba nikinunua laptop hii hela nikifund naweza nikapata matokeo. Ila nikinunua laptop nitakuwa sina hela ya kufund. Bora ni fund nipate matokeo. Akaniambia basi kama unaona hiyo ni sawa, fanya, lakini kuwa makini. Sidhani kama utapewa tena hela nyingine. Nikamwambia sawa. Pale nikapiga zangu mahesabu nikasema hapa ili nipate utulivu inabidi niondoke. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja anaitwa Elisha. Kwa yuko Morogoro anasoma Mzumbe. So nikamwambia Elisha, mimi nakuja bwana kwako. Hapa kwa ndugu nimeona kabisa mambo hayaendi. Nakuja huko nitakuwa najifungia ndani na trade kwa sababu nilikuwa na rafiki yangu wengine ambao walikuwa wanasoma Morogoro by that time. So nikaenda Morogoro nikaazima laptop from one of my friends, akaniazima akaniambia unaweza ukatumia tu hapo. Nikafund ile hela, nakumbuka. Nikafund ile hela. Kuna brother mmoja mwingine sasa ambaye nilikuwa naona sasa huyu anajua technicals vizuri, huyu ni master. For my point of view by that time nilikuwa naona kabisa huyu anajiweza. Nikalipia signal zake, afu nikafund, afu nikatulia sasa, nikawa nasubiri signal. Hapo mfukoni nimebakiwa na kama 12,000 tu. Najua tu hapa hela zote nimefund nitapata matokeo. Wiki ya kwanza hamna signal. Wiki ya pili hamna signal. Najaribu kutrade mwenyewe napata vilosi vidogo vidogo. Kafika mahali nikakasirika nikasema, kwani mimi si nilikuwa na trade index na hizi V75, kwa nini nisizigeukie tu, mbona kama zina move kila siku tu hizi? Hizi prices zingine mbona hazi move? Nakumbuka broker nilikuwa namtumia alikuwa anaweza tu kuhamisha account ukapeleka kwenye hizi V75 au ukarudisha kwenye normal pairs. Nikahamisha hela nikapeleka kwenye V75. Haikumaliza masaa 4 ile hela yote nikawa nimeichoma. So nyumbani siwezi kupiga simu kuambia kwamba hela nimepoteza au nipo kwa rafiki yangu na sina chochote ninachokifanya, na in real sense siwezi kurudi popote. Nikawa na stress. Nakumbuka siku ile nilikaa chini nikalia sana. Nikalia, nikajisikia vibaya, nikafuta zangu machozi, nikainuka. Nimekaa tu hivi kidogo, nilikuwa sielewi ratiba za wanachuo. Yule rafiki yangu ananiambia, mwanangu tunafunga chuo, mi home Dodoma, ngoja niende tu nyumbani, wewe ukijisikia kama utataka kurudi Dar, utafunga tu mlango, utaacha funguo kwa jirani. Akaondoka. Hapo geto ameniacha nina kamchele kidogo hivi kwenye zile ndoo za mchele, nina kamchele kidogo hivi, mafuta yamebaki kidogo, umeme unakaribia kuisha. Yaani maisha ndo kama yanafikia mwisho hivi. Sielewi naanzia wapi. Na count 2 days nakaa nalala kitandani naangalia tu dari hivi na hesabu misumari. Of course ilikuwa ni kipindi ambacho sasa unaanza kujitafakari, unaumia, yani unaona kabisa maisha sasa ndio yameshaharibika hapa. Ukisikia mtu sijui kwenda kukaba, kuiba au inakuwaje. Ila huwezi amini kwa sababu nilikuwa Morogoro, kidogo gharama za vyakula na maisha sio kubwa sana. Kwa hiyo 10,000 ilikuwa ilinisukuma kama wiki mbili. Yaani nilikuwa nikienda kwa mantilia nikiagiza pilau ya buku, unapewa na ndizi mbili. So it was like a life saving. Yaani siamini kama ile hali ingenikuta nikiwa Dar es Salaam sijui ingekuwaje. Nimekaa nikakumbuka siku moja nimekaa nikawa napiga story na Robi yule ambaye aliniintroduce kwenye forex. Akaniambia vipi usikuwa unafanya biashara ya ndizi? Nikamwambia ya parachichi. Nikamwambia parachichi msimu bwana ule ulikuwa umekata. Kwa hiyo maybe nilikuwa nafikiria kuingia kwenye ndizi lakini sina mtaji. Akaniambia basi njoo mjini nikupe mtaji. Nikasema Mungu ni mwema. Nikampigia one of my friends, nitamtaja jina lake, anaitwa Tuntufye. Alikuwa anasoma Mzumbe na yeye. Nikamwambia Mtuntufye, naomba niazime 10,000 nifike Dar es Salaam. Akaniambia usijali mwanangu, ukifika ukipata utanirudishia. Akaniazima 10,000. Akaniazima 10,000, nikapaki mabegi yangu nikaja Dar es Salaam. This time around nikarudi tena kwa mama mdogo. So nikawa naenda kuanza maisha mapya. Kwenye maisha mapya nikasema sasa hapa itabidi nitafute kazi wakati nafanya biashara, nitafute kazi sehemu nyingine. Watu wengine wote bado wanajua kama nasoma chuo. In real sense chuo mimi niliendaga siku moja tu, siku ya registration, basi baada ya hapo sikukanyagaga tena chuo. So nimerudi huku Dar es Salaam, nikakutana na Robi, tukakubaliana terms za kufanya biashara, akanipaga mtaji, nakumbuka kwa 250,000. Nikampigia simu mama, Nikamwambia bwana nifungie mzigo wa ndizi, sasa hivi nataka niuze ndizi. Akaniambia basi fresh. Ilikuwa ni mwezi wa kwanza kwanza pale. Ile hela nakumbuka nilomwazima Robi ilikuwa ni, I mean nilomwazima Tuntufi ilikuwa ni kama Januari 1 kama sio Januari 2. Ile siku naikumbuka ambayo nakuja Dar es Salaam ya 2021 if I'm not mistaken. Kama sijakosea 2021 2022. So nikaja Dar es Salaam nikaanza sasa issue ya kuleta ndizi. Ndizi na yenyewe madalali ikawa ni the same same story. Kona huku kona kule, kona huku kona kule. Ikawa ni ngumu, lakini at least sasa nikawa kidogo nalijua jua jiji na naanza kujaribu kufanya forex. Changamoto ikaja sasa hivi ni laptop. Huwezi kumwazima mtu, amina mna mtu wa kuazima wala nini. Na pia yani mambo yameshakuwa mengi sana. So nikawa nasema ngoja nitafute kazi, nikipata kazi nitakusanya hela nitanunua laptop. Nikatafuta kazi, tafuta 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 kazi. Kiukweli nilikuwa napata kazi ambazo nakumbuka kuna kampuni moja ilikuwa inafanya issue za kutangaza, ilikuwa na product yake mpya ilikuwa imetoka Iran. Product yake ilikuwa ni tomato hizi, zilikuwa ni paste nzito nzito hivi, nimesahau jina, na chocolate fulani hivi. Wakawa sasa wanatafuta wateja, unazunguka kwenye maduka ya jumla. Kwa nilikuwa kama mtu wa sales, nazunguka. Yaani hiyo ilinifanya kweli nikawa nalijua jiji, kwa sababu nilikuwa naweza nikatembea kutoka Mbezi hadi Ubungo kutafuta maduka ya jumla. Unaingia mdogo mdogo mpaka ifike jioni. Kiukweli umeshafika Ubungo na umeiva vizuri sana. So nikazunguka nikaona hiyo hailipi, nikarudiki kwa yule sister ambaye alibakigi na mshahara wangu, alikuwa anatakiwa anipe mshahara kipindi nimeacha kazi Nice One kwenye kampuni ya promotion ya Nice One zile sabuni. Nikarudi nikamwambia sister, bwana nimezunguka mjini sana, nimetafuta kazi nimekosa, msaada wako. Maana nilishamshirikishaga kuhusu maisha yangu wakati nilipofika Dar es Salaam tu nikaona masuala ya chuo hayaendi. Nikamchekiki nikamshirikisha, akaniambia bwana nikipata mchongo nitakushirikisha. So nilivyorudi nikamcheki akaniambia na idea hivi, kwa nini usifanye issue za deliveries? Nikamwambia delivery kivipi? Akaniambia nitakuelekeza. Yaani na masista zangu wana maduka, hata mimi mwenyewe nina duka. Napokuwa nahitaji kumpelekea mtu mzigo, mzigo unakuwa yani inakuwa ni kazi sana kumfikishia, or else nitumie bodaboda. Sometimes bodaboda wana wateja wao, ila wewe unaweza ukapanda daladala na wewe si mwaminifu Unapanda daladala unapewa hela ya bodaboda. Nikamwambia mbona hiyo naweza. Kwa nikaanzaga kupiga delivery huku nafanya zangu ndizi. Mdogo mdogo siku moja nimekaa hivi, rafiki yangu mmoja anaitwa Maombi akanipigia simu akaniambia, oya vipi? Umeacha kupiga muziki? Nikamwambia hapana, kwamba tu sijatulia, sina kanisa permanent sana. Akaniambia oya twende kuna gigi sehemu. Nikaenda kwa mchungaji fulani mitaa ya Ubungo. Piga Jumapili ya kwanza, wakatupenda sana maana tulienda timu nzima. Akasema aisee, tumewakubali sana, mnaonaje mkabaki mkawa wapigaji hapa permanent? Wenzangu wakasema hizi ibada za kinabii hatuwezi kwa kweli. Mimi nikasema sina option, sina kazi, sina nini, na muziki huu naweza nikafanya freely. Mimi nabaki hapa, kama mtanilipa mtanilipa. Kwa hiyo nikabaki pale nikawa naanza kulipwa sasa, nikawa naanza kulipwa 50,000 kwa wiki. So ni hapa nikawa na kazi mbili sasa hivi, na kazi ya delivery na kazi ya kupiga muziki. Huku nasukuma biashara yangu ya ndizi. Tumeenda kidogo, corona ikaingia. Corona ilivyoingia, biashara ya ndizi ikawa mbaya sana. Tukashindwa kuendelea na ile biashara na ikawa ndio imeishia hapo. So mimi nikasema basi ngoja niachane na biashara ya ndizi, focus na hivi vitu viwili huku nikitafuta knowledge ya forex. Hapa nikawa naingia online natafuta mentors, naingia online natafuta mentors, natafuta materials, kutumia tu simu kawaida, kipindi hicho bado sina laptop. Kwenye kutembea tembea kwangu nikafanikiwa kuongea na rafiki yake mama yangu mmoja hivi ni mchungaji, kanisa lake Tegeta. Nikamwambia bwana, mimi na biashara ninajifunza iko hivi na hivi na hivi, lakini changamoto ninayopitia ni ya laptop. Akaniazimaga ka laptop kadogo, ka Dell. Ni kadogo sana, yani kale hata ukifungua Chrome kana load yani kama nusu saa hivi. Ila nikasema hichi hichi naanzia nacho. So nikawa na ako ka laptop ka Dell, akaniambia ukimaliza biashara zako, ukiona umepata laptop nirudishie. Nikamwambia sawa, usijali. So nikaendelea kufanya hivyo, lakini this time around sasa nikapata mawasiliano na Amrisali, akawa amerudi online. Tukaanza kuwasiliana tena, vipi ulienda wapi? Akaniambia nilikuwa nasoma na vitu kama hivyo, kuna material, kuna vitu nimeshaviona. Sasa nikaanza kuona, hatukuwa tumeongea sana, lakini nikaanza kuona posti za Amrisali anavyoposti matokeo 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 matokeo. Nikamwambia mwanangu umeenda kusoma wapi? Akaniambia nilijichimbia tu chimbo, ila na materials hapa tunaweza tukafundishana, tukashare na vitu kama hivyo na wote tukaelewa. Nikamwambia basi nikipata muda tutaonana. Kweli siku moja bwana nika organize, tuka organize tukutane, tukakutana Kitunda. Amrisali kipindi hicho alikuwa anaishi Kitunda. Tukapiga piga story pale mbili tatu, nakumbuka tulikutana kwenye bar fulani hivi, hiyo picha ninayo mpaka leo.
That's the first time tunakutana. Tukakutana Kitunda, tukapiga story mbili tatu kuhusu trading na maisha na nini. So kuna materials ambayo alikuwa nayo, akaniambia basi haya material sio kwangu peke yangu, nimeshare na wenzangu, tumenunua. So instead of just giving you for free, kama utakuwa na chochote utachangia ili tufundishane, I mean nikupe ukayasome. Nikamwambia usijali, ngoja nijitafute. Nikakaa kaa nikaendelea kujitafuta kujitafuta. Kweli siku moja tukakutana Mwenge, akanipa ile material. Hata actually sikupata hela ya kumpa, lakini nikamwambia nikipata hela nitakupa. Akanipa ile material, mimi nikaenda zangu kwenda kusoma. Kwa ni course fulani, course mbili tatu, nikaenda kusoma. Nimeenda kusoma sasa, mimi by that time nikawa sasa niko busy na biashara ya delivery ambayo sometimes natoka asubuhi sana narudi jioni, na biashara huku na kupiga mziki weekend kanisani, huku nataka kufanya forex. So nilikuwa napata muda mchache sana, lakini sasa nitafanyaje? Ndio maisha yananihitaji Dar es Salaam, inabidi maisha yaende. Na mimi nilikuwa nimetarget kwamba napofika tu mwezi wa 5 wa 6 nisiendelee kuishi kwa ndugu, nitoke nikapange kwangu. Kweli Mungu alijalia miezi kama mwezi wa 5 wa 6, kipindi chote cha corona nikawa sifanyi biashara ya ndizi, nikawa sasa nimefocus sana sana na mziki na delivery. Then nikawa pia nafanya forex, najifunza zile courses zilizonipa Ambisali, nasoma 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 mpaka mwezi wa 5 wa 6 nikawa nimeweza kukusanya hela, nikahamia kwangu, nikapanga chumba fulani Tegeta, maeneo ya Skanska huko. Of course sikuwa nimelipa full, ila nipatapata support, nikapanga chumba, maisha yakaanza Tegeta. Nakumbuka chumba changu nakipostigi mara nyingi kwa sababu pale nilikuwa na kadeski changu fulani hivi, kilikuwa cha pinki, yani nikiingia kwenye ndani hadi ile rangi ilikuwa inaingia kichwani, naona da, maisha gani haya? Lakini that was how I started living my own na kuendelea na maisha zangu. So nikawa nafanya deliveries. On those deliveries nikawa nimekutana na sister mmoja, dada yake au niseme ni binamu yake na yule sister ambaye alinipa idea ya kufanya delivery. Akaniambia bwana, utakuwa unafanyia delivery duka langu, lakini pia na maduka ya marafiki zangu. So yeye alikuwa anaishi Goba, akawa anauzia vitu online, alikuwa anauza boyfriend jeans za kike na some night dress sometimes akawa anauza. So nikawa naenda zangu, natoka zangu Tegeta naenda Goba kuchukua mzigo asubuhi, nazungusha. Sometimes unajikuta unatoka Tegeta unaenda Goba unachukua mzigo ambao unaupeleka let's say Mbezi, unapeleka labda sometimes Kigamboni, unapeleka Gongo la Mboto. Yaani unaweza ukajikuta kwa siku umezunguka wilaya zote za jiji, yani umezunguka zote na umeenda kwa daladala. So ukirudi jioni umechoka, yani umechoka, hata ukifungua PC hivi huwezi kuangalia mara mbili, unajikuta tu umefungua PC umesinzia. Ila sasa utafanyaje? Ndo kidogo ukirudi una 10,000 15,000, maisha inabidi yaende, kuna kodi baada ya miezi 6, kuna vitu kama hivyo, kuna upgrade za maisha nataka kufanya. Nikaendelea mdogo mdogo, nikawa nafanya zile issue. Nikawa nafanya zile issue, nikawa nafanya zile issue. Lengo langu ilikuwa ni kusanya mtaji wa kutosha nirudi kwenye biashara yangu ya ndizi ninapofika msimu wa ndizi. Kiukweli nilifikia lengo at some point kwa sababu niliendelea kufanya zile kwa bidii, endelea kufanya vile, sikuwahi kuacha kabisa kufanya forex. Na tulikuwa sometimes tunawasiliana na Ambisali, naona ana make some progress na vitu kama hivyo. Ila ananiambia vipi umemaliza ile course nilokupa? Niambia ah, bado bado nimebakisha kama video ngapi, unakuta sijamaliza kweli na mambo mengi kinoma. So muda ulivyokuwa unazidi kwenda nikafanikiwa kweli ku accumulate mtaji ambao nilikuwa nategemea kufanya wa ndizi. Nilikusanya kama 1.5 1.6 hivi ambao nilikuwa nategemea kufanya ndizi in big time. So nikaanza kufuata ndizi mwenyewe sasa. This time around nikawa situmi mtu, nikawa napanda gari, napanda Costa let's say, maana ratiba yangu ilikuwa hivi. Napanda Jumatatu asubuhi nafanya deliveries mpaka jioni. Ikifika jioni napanda Costa, naenda Moshi, Mwika. Soko la Mwika ni soko, sokoni pale ni Jumanne ndio siku ya soko. Kwa Mwika ndizi zinakuja Dar es Salaam. So nikifika asubuhi saa 12 sokoni pale nakusanya ndizi ambazo nataka kuja kuziuza. Let's say nakusanya ndizi labda za 500,000. Kisha kusanya ndizi za 500,000 napakia saa 7 na ile ile fuso ambayo nimekusanya ndizi zangu nageuza nalo. Saa 7 usiku niko Dar es Salaam, nashusha ndizi zangu, nasubiria madalali pale mpaka saa 11 wamefika. Then wakishafika madalali nawaachia mzigo, naenda kupumzika kidogo, inakuwa tayari tumeshaingia Jumatano. Jumatano ni siku ya kanisa, so naenda kanisani, napiga gigi langu jioni, narudi kuwauliza madalali kama kuna hela za kukusanya, nakusanya. Kitoka kesho Alhamisi siku ya delivery. Napiga zangu delivery jioni tena na kwea gari. Gari Moshi. Moshi kama kawaida, ratiba ndio hivyo ilikuwa inajirudia. Siku pekee ambayo nilikuwa sisafiri au ambayo nilikuwa natulia ni Jumapili peke yake. So pia hiyo ratiba ikawa ni ngumu sana kufanya forex full time. Yaani ikawa ni ngumu sana. Nikawa naelewa tu kwamba kuna kitu nakihitaji lakini muda hauruhusu. Yaani na kuna vitu ninajaribu kufanya na muda hauruhusu. So nikaenda Hicho kitu nikakifanya kama miezi mitatu minne. Nikafika stage nikawa nampigia simu Amrisali, napiga story sasa, naambia, "Ah, mwanangu, unajua kuna biashara nafanya ina A B C D F G, na kiukweli sifurahishwi na jinsi ambavyo inaenda. The risk ya kukaa barabarani ni kubwa, muda naotumia ni mwingi, nachoka sana, afu return sioni kama inavyotakiwa," kwa sababu kwa wale ambao wameshawahi kufanya biashara sokoni, yani leo unaweza ukaona faida ya 50,000, kesho kutwa ukakutana na shoti ya 150,000. Kwa hiyo unakuta yani hauoni ile hela kabisa, yani ile hela ambayo unaiona physical unaishika hivi. Unaishi tu sometimes kwa matumaini kwamba routine nitapiga, routine itakuwa hivi, lakini unajikuta mwisho wa siku hela zina cycle mule mule. So ikawa inanipa ugumu sana, ikawa inanifanya naona kama sipo sehemu sahihi kabisa, nipo sehemu ambayo anytime I might fall out. So ikafika wakati nikasema mimi nataka nifanye maamuzi magumu, nataka nifanye maamuzi ambayo yatanibadilishia maisha yangu. Kila siku nikawa nasema nitafanya maamuzi, nitafanya maamuzi, nitafanya maamuzi, nitafanya maamuzi. Ikafika kwanza, maamuzi ya kwanza nilofanya nikaachana na biashara ya ndizi, maana niliona inanipotezea muda wangu. So nikafanya maamuzi magumu ya kuacha ile biashara ya ndizi. Nikaacha, nikasema okay, now let me focus. Nikarudi kwenye hii biashara ya ambayo nilikuwa nafanya deliveries. Nikajiuliza sasa hivi nimeshakuwa mzoefu, najua hadi nikimwangalia tu mdada hivi najua kabisa huyu anavaa boyfriend jeans size 8. Nikimwangalia huyu najua anavaa size 10. Huyu night dress fulani itampendeza. So nikawa namshauri yule ambaye alikuwa anafanya naye biashara ambaye ananituma kwamba instead ya kusubiri watu ambao wanakuzungusha wakuletee jeans, acha nitume tu mimi. Utatuma siku ya kwanza nitakosea, lakini siku ya pili nitakuwa nimeshazoea. Akakubaliana na mimi. Kweli akawa ananituma kwamba asubuhi naenda zangu Ilala. Kule Ilala walishanipa jina kabisa. Walikuwa wananiita Dogo Boy. Dogo Boy, Dogo Boy mpaka kesho nikifikaga kuna baadhi ya watu wananitaga Dogo Boy, wanasemaga wewe ulikuwa unatusnitch, wewe ulikuwa una hela lakini ulikuwa unatutania, lakini in real sense sio kama nilikuwa na hela. Nilikuwa nafanya kweli biashara. So nilikuwa naendaga asubuhi Ilala, naenda kuchagua boyfriend jeans. Nachagua boyfriend jeans nakuja, akafanikiwa yule alikuwa sasa bosi wangu by that time, sasa alikuwa tayari alishakuwa bosi wangu, akafanikiwa kufungua duka Sinza. Nazileta dukani, nazichambua, nazipanga vizuri, nazipasi, akija mteja namuonyesha. Nikawa sikai pale dukani full time, ila nikawa naweza kufanya vitu kama hivyo. Hapa nikaanza kupata utulivu kidogo, nikaanza kuona saa naweza nikafanya. This time around nikawa tu na shughuli mbili, kufuata nguo Ilala na muziki ambao nilikuwa nafanya. So kidogo nikawa naweza kusukuma maisha na ninapata free time ya kutosha. Nikaanza kurudi kwenye chart na kuanza kuangalia nini ambacho naweza kufanya. Sikuacha kuendelea kutembelea some events za forex. Najua kuna watu ambao wananifahamu, tumeshakutana kwenye hizo events, na wengine wana hadi picha wanaziangalia kwamba nikutana na Mike sehemu fulani, nikutana na Mike sehemu fulani. Of course, kwa najaribu kutafuta knowledge. By that time nikaendelea kusoma na kuangalia namna gani ambavyo naweza nikakuza knowledge yangu ya forex. Ikafika sasa nikaona haitoshi. I still need to do more, niseme maamuzi magumu zaidi. Pale ndani nilipokuwa naishi nilikuwa ni kidogo nimeshaanza ku accumulate vitu. Nilikuwa na kale ka laptop changu kadogo, nilikuwa na radio fulani, subwoofer fulani hivi. Nilikuwa na vitu ambavyo naona kabisa hivi naweza nikaviliquidate. Ikafika mwezi wa pili, nakumbuka, mwezi wa pili ilikuwa ni birthday ya Amrisali. Betha akanipigia simu akaniambia tuko Dodoma, na ni birthday ya Amrisali inakaribia na marafiki zake baadhi wanakuja, kwa nini usimsurprise ukaja? Nikamwambia fresh, usijali, ngoja nitafute namna. Na nikasema nitamsurprise, nitatokea tu bila kumwambia. Ila Betha alishindwa kutunza siri, akatoboa siri akamwambia. So Amrisali akaja akaniambia kwamba nimeambiwa unakuja Dodoma. Nikamwambia yeye, lakini nafikiria in the meantime nitakapokuja Dodoma nafikiria tusome kidogo, maana naona kuna vitu vingi ambavyo umeadvance, unavifahamu kuliko mara ya mwisho ambavyo tumekutana. Akaniambia yes, kuna vitu ambavyo naona tunaweza tukafundishana. Nikamwambia so utanichaji shilingi ngapi? Akaniambia mimi siwezi kucharge wewe, kama utakuwa na hela yoyote utakuja nayo. Nikamwambia real sense sijui naweza nikawa na shilingi ngapi, ila ngoja nitafute hela, nitafute nauli na hela. Nikachukua vile vitu vyangu ndani, ile laptop, radio na vitu vingi sana. Nikaenda Machinga Complex pale, nikaviuza. Nilipoenda Machinga Complex nikapata kama 120,000. Hiyo 120,000 nikasema hii inanitosha nauli kwenda kurudi. Plan yangu nibakishe 50,000 nimpe Amrisali kama fee. So nikasema hii fee nitampa Amrisali. Nikaenda Dodoma. Nikaenda Dodoma, ilikuwa birthday pale, tukasherehekea nini, birthday ikaisha, tukabaki sasa ni wiki ya kusoma. Nikasema hapa nitakaa wiki moja. Nikawa nakaa kwa rafiki yangu fulani hivi ambaye tumesoma naye O level, naishi kwao, afu nakuja kwa Amrisali daytime kusoma. So nikawa nakuja daytime tunasoma siku nzima, jioni narudi kwa rafiki yangu. Sometime nilikuwa naenda UDOM. Kuna marafiki zangu ambao tumesoma nao O level advance ambao walikuwa wanasoma UDOM. So naenda UDOM, siwezi kosa pa kulala.
Nikawa naenda UDOM, nakaa nasoma usiku. Kuna marafiki zangu mpaka leo kuna video fulani hivi wananikumbushaga nayo sana. Wao walikuwa wanalala, si unajua wanachuo tena, wanalala wametoka kuangalia mpira, mimi nakomana vitu ambavyo nimevisoma mchana, najaribu kunoti, kuchora na vitu kama hivyo ili nivielewe vizuri. Kesho tena hivyo, kwa sababu nilikuwa najua nina limited time ya wiki moja. So within that week tulikuwa tuna rafiki yetu mmoja mwingine ambaye nilikuwa nasoma naye, so tulikuwa watatu. Tunasoma mchana, tunapika pale nini, tukitoka tunamwacha Amrisali, sisi tunaendelea na mishe zetu. I mean, kama mimi narudi huko kwa marafiki zangu, maisha yanaendelea. Ile wiki ikaisha, imefika siku ya mwisho nikijiangalia hela ninavyotumia kwenye hizi nauli za kuzunguka hapa, nauli haitoshi mimi kurudi Dar es Salaam na kumpa ile 50,000 ya Amrisali. Amrisali akawa amekaa ndani tu, mimi nikawa natoka na simu, nazunguka nje napiga, najibu kumwambia mama naomba nitumie 10,000 au baba naomba nitumie 10,000 huko Dodoma, naona kama vile sina nauli ya kurudi. Amrisali akasema, vipi mbona unaongea sana na simu? Nikamwambia kuna mahesabu hapa yamepelea. Akaniambia usijali, wewe nenda, tutajua cha kufanya. Fresh. Nikachukua ile hela iliyobaki, nikapanda zangu basi, ilikuwa Ijumaa, nikarudi Dar es Salaam. Nirudi Dar es Salaam sasa nikawa kidogo sasa hivi na knowledge mpya, na ukizingatia sio kwamba nilikuwa niko mgeni, tayari nilikuwa nimesha accumulate huko nyuma, tayari nilikuwa naendelea kidogo, nikaanza sasa kuona performance. Hapa ndo nikaanza kuona sasa zile withdrawal za dola 30 30, 50, una post post performance ikaenda kidogo. Wakati naendelea, amesha kama ameanzisha group. Nakumbuka kuna group fulani hivi ilikuwa limeanziaga WhatsApp ambalo ilikuwa kwa ajili ya kutuma setups. Kidogo kidogo nikawa natamani kuliingia kwenye ile group, lakini nilikuwa naona walikuwa wanachangia, I mean, ubaili na maisha, nikawa naona hii nitashindwa. Nikakaa kidogo, akawa amefungua kwenye community fulani vya Slack. Tulianza kwanza kwenye group lingine ambalo sasa lilikuwa sio la kutuma setup. Tukawa tunaenda, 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 tukafika Telegram. Telegram ikawa ni kutuma setups au amesha anatuma setups tunaziangalia, some discussion and every now and then. Nikawa kidogo nikipata maswali namuuliza au na share setup hivyo, nikipata setup na share, akipata setup ana share. Ni wakati niko Dodoma, wakati tunasherehekea birthday, akawa ananiambia, mimi nafikiria kuja Dar es Salaam, nafikiria kufungua ofisi, akashare the whole dream ya intelligence, kama nafikiria kufanya kitu kama community fulani hivi, kama mahali ambapo tutakuwa tuna members watakuwa wanasoma na vitu kama hivyo. Tukaongea vitu vingi sana. Nikamwambia wewe usiwaze, ukija Dar es Salaam ukihitaji support yoyote au ukihitaji anything that you want to do utaniambia. Akajaga, nakumbuka ilikuwa mwezi wa 6 mara ya kwanza, akaja kuangalia kufungua ofisi. Akaja akakuta mimi pale kidogo, sasa hiyo maisha yameshaanza kuchangamka, ushaanza kuona withdraw fulani hivi vya dola 30, 50. So sio kama zamani vile ambavyo ulikuwa una hata 2000, 3000. Kidogo maisha yanaenda. So akazunguka kutafuta ofisi, akaja akawa hajaona. Jioni tukakutana, akaniambia, mimi nimezunguka kutafuta ofisi. Mimi nikawa namwambia bwana, mbona frame zipo nyingi sana, kwani tusifanye tu kwenye frame? Na Betha akawa ananisupport kwamba hii frame tu tunafungua frame yetu mahali, tunapanga viti na meza, inakuwa tayari ni mazingira. Akasema, mimi kitu ninachokiwaza sio hichi kabisa, yani sio hichi kabisa ninachokiwaza. Nikamwambia fresh, wewe utakachokiwaza, utakapoona tunaweza tukafanya kitu, utakuja. So akarudi tena Dodoma. Akarudi Dodoma, maisha yakaendelea, tukawa tunaendelea kushare setups na vitu kama hivyo. Mara ya pili akawa amerudi Dar kutafuta nyumba. Akatafuta nyumba, mimi sasa hiyo na mimi nimeshakuwa sasa pro kidogo, hadi imefika mahali kule dukani sometimes sasa siendi, nakaa nyumbani. Nilikuwa naishi Tegeta by that time. So nakaa zangu nyumbani na trade, ikifika siku ya kwenda kununua tu vitu au kununua hizi boyfriend jeans naenda kununua. Na mimi nikafikiria kufungua ka biashara kangu ka kuuza nguo za wadada kidogo, kwa sababu sasa nilikuwa tayari na awareness. Nikawa nafanya fanya vitu, yani ukishaanza kushika hela unakuwa na ile mentality kwamba anytime hela zitakuja tu. So nikawa nafanya vitu partially, yani sio ile concentration kama nilokuwa nayo mwanzoni. So mara pili akawa amekuja kutafuta nyumba, akahamia Dar es Salaam, ndio ikaja sasa wakati wa kufungua ofisi. Akanishirikisha, nafikiria kufungua ofisi hivi, nafikiria kufanya hivi, nimeona tuchukue eneo fulani na vitu kama hivyo. Akawa sasa ananishirikisha, nafikiria kitu fulani, naambia usiwaze mimi nitaenda, kwa sababu nilikuwa na free time ya kutosha. Usiwaze mimi nitaenda hivi. Muda huo Dar es Salaam naijua kila kona, kwa sababu kama unakumbuka nilikuwa nafanya delivery. Delivery unazunguka. Yaani unazunguka, kuna mahali unafika ni pa, let's say mteja yuko Masaki.
Masaki kuna mahali daladala zinaishia, alafu yeye yuko huko ndani ndani. Ukisema upande bodaboda tu, ile hela yote ambayo ulikuwa unaitumia unapata kama faida inaishia kwenye bodaboda. Kwa hiyo inabidi utembee na huko ndo unajua mitaa. So nikawa mimi najua mitaa, najua tukitaka kitu fulani tunapata sehemu fulani, tukitaka kitu fulani tunapata sehemu fulani. Tukafika point ofisi ikafunguliwa by, I guess it's by 2022, tukaanza sasa cooperate as IntelligenceFx. Hapa tulikuwa shaanza kuona faida fulani, shaanza kuona hela zina roll in. Sasa hapa sasa ikawa ni a new world to me, kwa sababu nikaanza kuoperate sasa. Akaniambia hapa inabidi ifike stage uelewe vitu in such a way uweze kumuelewesha mtu mwingine, so you have to put more effort. So nikaanza na mimi kuona okay, kumbe inabidi ili uwe mentor au ili umfundishe mtu mwingine wewe uelewe hata 10 times. Yani kama tunaanza kuongelea let's say sasa hivi financial world, au tunaanza kuongelea labda inspiration, au tunaanza kuongelea kitu fulani, kama ni vitabu kuhusu hicho kitu, wewe at least wewe umeshavisoma, uwe 10 step ahead ili uweze kumuelewesha mtu. So hata kwenye trading kanabidi nitumie muda mwingi sana kukesha kwenye charts, nilikuwa na mara nyingi sana tulivyofungua ofisi, kwa wale ambao walikuwa wanajua ofisi ya Sky City, nilikuwa mara nyingi sana mimi nalala ofisini. Ofisini muda mwingi sana niko kwenye chart najaribu kuangalia ili just tu niweze ku catch up with the speed, kwamba kusiwe na ile barrier kwamba mtu akiongea na Mrisali kuhusu chart afu akija kuongea na mimi anaona kabisa mbona kama watu wawili tofauti. So nilikuwa na catch up na ile speed. Ikafika mahali kawa sasa naona kabisa okay, sasa hivi naweza nikafanya, maisha yanaweza kaendelea, trading ikaendelea, activities zingine zikaendelea. Stage kafika stage, kuna kipindi hapa katikati ndio kipindi ambacho mimi naweza nikasema as a trader nili face kipindi cha biggest loss. Nakumbuka ilikuwa around mwezi wa 6 mwaka 2022 kama sikosei, around mwezi wa 6 wa 7, poteza kama dola 7,000 hivi. Nilianza kutokuona, nikaanza nashangaa, nikaa kwenye screen hivi naona vitu kama si, yani kama sielewi, kizunguzungu kila wakati, mpaka nikaenda hospitali wakaniambia nina pressure. Kagundua hii sio pressure, hii ni loss ambayo nimeipata. Maisha yakaenda, ka experience vitu vingi sana kwenye hii safari. So hii safari yote ya kujifunza mpaka kufika stage sasa kuona withdrawals, kuanza kuona matokeo, mpaka kuja kuona matokeo sasa yana imply kwenye maisha, because unaanza kuona stage. Nilikuwa nakaa Tegeta, nikahamaga, nikahamia sehemu nyingine, nikahama tena nikahamia sehemu nyingine. Na kwa nini naongelea kuhama? Mimi naambiaga kuhama watu ni moja kati ya kipimo ambacho mimi kilikuwa kinanipima ukuaji wangu wa maisha. Wakati natoka kwa mamangu mdogo Mbezi nahamia Tegeta, nilihama kwenye daladala. Yaani nilikuwa nimebeba kibegi changu na mifuko miwili. Kwenye daladala nikafika Tegeta, maisha yakaanza. Wakati natoka Tegeta nahamia sehemu nyingine ambayo ilikuwa ni Sinza, nilihama na kibajaji. Kibajaji ikawa kimeshamaliza kila kitu. Yaani nimeshajaza kila kitu ambacho mimi nakimiliki. Wakati natoka Sinza nahamia sehemu nyingine tena, nikahamaga kidogo na kikenta. Kidogo kidogo hapo ndo nimejazajeza vitu. So wakati natoka Sinza nahamia sehemu nyingine, hapo sasa nikahama sasa, nikaona kama umehama kama mtu kidogo mwenye maisha. Sasa unahama gari hata unafikiria mrudie mara mbili, au unafikiria nitafanyaje vitu vingine. Nafika mahali unafikiria unakaa hivi unaona benki, okay, kuna savings labda milioni 3, unafikiria nifungue biashara gani nyingine. Hizi progress zote zikuja kuwa easy au zikuja kuwa rahisi au zikuja kuonekana hapa mwishoni baada ya process yote hii ya kusoma, kukata tamaa, kusoma, kuanza kufika mahali kuona kama nifanye vitu vingine, nijaribu hichi, nijaribu kile. Lakini baadaye nakuja kuona kwamba okay, zile process somehow zilikuwa zina make sense na nilikuwa najifunza kitu fulani. Unaweza ukawa unajiuliza kwamba how was it like after losing hii dola 7,000, jinsi gani ambavyo nilirudi tena sokoni, jinsi gani ambavyo nilianza kutrade. Lakini kitu ambacho nataka kufahamu ni kwamba hii dola 7,000 sio kwamba nilipoteza nilikuwa na trade normal pairs au normally na trade, hapana. Ilikuwa ni from investing. Nilikuwa najaribu kuinvest kwenye crypto. Nilikuwa tumeingia ofisini pale, nikaanza kujifunza kuhusu crypto, kuanza kuelewa crypto zinafanyikaje, kufanya research inakuaje. Nikawa nimefanya analysis ya crypto nyingi tu, lakini kwa so more interested na Luna kwa sababu kidogo nilishawahi kuiona ikipanda, lakini pia ilikuwa inashuka kwenye prices ambazo nilikuwa naona by that time nikiafford ikija kupanda nitapata Luna, nitakuwa na return nzuri. So ilivyoanza kushuka kufika let's say dola 50 pale nikaanza kununua, kaona inashuka zaidi, ikafika dola 30 nikaanza kununua, dola 20 bado kanunua. Bado nikawa naona kwamba naweza nikanunua hivyo, fika hadi dola 8 nikanunua tena.
Lakini the more kumbe nilikuwa nafanya vile ndo nilikuwa napoteza hela. So ikafika mahali Luna ikafika dola 0.0 something huko. Nakumbuka wakati nanunua hizi Luna nilitweet hadi Twitter kwamba buying while it's going deep. So nikawa nanunua na tweet Twitter, lakini mwisho wa siku nikawa nimepoteza zile Luna. So it was a painful moment na ilikaa kama wiki sikuwa na trade kabisa. Nilikuwa nikakaa kwenye screen hivi nahisi kabisa kwamba kuna vitu haviko sawa, lakini baadaye nikaja nikakaa chini nikafanya self reflection kwamba regardless nimepoteza hizi hela, lakini hizi hela sikuzipatia, sio kwamba nimepoteza sehemu ambapo nilikuwa nazitafutia, hapana, nimepoteza kwenye crypto, na mimi mara nyingi huwa na trade normally, na trade forex, so hii haitaki kuathiri kabisa my trading activities. Nikakaa chini nikatuliza akili, nikarudi tena kutrade na maisha yakaendelea kama kawaida bila shida yoyote. Unaweza ukaona kwamba safari yangu ya kutoka Dodoma kuja Dar es Salaam na kuanza kutrade mpaka kuona faida ilikuwa ni ya muda mfupi sana compared na safari zingine zozote ambazo nilizifanya hapo nyuma. Cha kwanza ni kwa sababu first of all sikuwa nimeanzia hapo. Na sikuwa nimeanzia hapo nilikuwa namaanisha kujifunza, nilikuwa nimeshaanza kujifunza huko nyuma, so sikuwa novice kabisa. Lakini cha pili ni kwamba muda ambao nilikuwa nauweka this time around tulikuwa na muda mwingi sana. Hata wakati tunasoma na Mrisali Dodoma alikuwa ni shahidi, yani tulikuwa tunaachana saa 8, anasema hichi kitu umejifunza, kafanya mifano hata 10, 15, lakini mimi nilikuwa nakuja na mifano 50, 70, 80, yani nilikuwa naenda na kesha nafanya mifano kwa sababu nilikuwa najua kabisa kwamba I just need a little bit of push ili niweze kupata matokeo. So nilikuwa na muda mwingi sana wa kufanya mazoezi na kufanya practice ya vile vitu ambavyo nilikuwa navisoma au navifanyia kazi. Mpaka natoka Dodoma nilikuwa nimeshafanya almost every assignment ya vile vitu ambavyo nimevisomea Dodoma, na nilikuwa nasoma kila siku. Kwa hiyo mpaka natoka Dodoma nilikuwa nishafanya almost every assignment. Nafika Dar ilikuwa ni kufanya repetition na kuona namna gani ambavyo naweza nikavi stress test sokoni. So nikawa nimefika Dar es Salaam ni kuvi practice na kuvifanyia kazi. Ilichukua muda mfupi sana kuanza kuona matokeo na kuanza kuona vina imply sokoni. Maana sikuwa na huo muda wa kusema kwamba nitavisoma siku nyingine kama ambavyo nilikuwa nafanya nyuma, nikiwa na videos au nikiwa na material nasema nitasoma siku nyingine. Hapana, this time around nilikuwa nafanya kwa sababu najua nime risk vya kutosha. This time around nilikuwa nafanya kwa sababu najua kabisa hapa sasa nataka kuona matokeo. Nilikuwa na trade full time. Nilikuwa nakumbuka kipindi cha mwanzo tu nilikuwa sasa sina mtaji, nikaanza ku trade by cent account. Nikaanza kuona matokeo na kuuza cent account na mpaka return ya 300%, 400%. Nikawa naona kabisa hapa nitakuwa napoteza muda ku trade na cent account, unapata matokeo unapata dola 2, dola 3, hapana. Nikaanza kufund na hapo ndo nikaanza kuona dola 20 unaikuza mpaka dola 180, 170, unapata matokeo dola 50 hivyo kidogo. Kaanza kufund hela ambazo kidogo naona kabisa zinanipa matokeo. Na kiukweli unajua mtu ukiwa na maarifa sahihi haihitaji muda mrefu kabisa wewe kubadilisha trajectory ya trading career yako. Ni kama sasa hivi community members wetu, mtu ana join novice kabisa, novice ambaye hafahamu what is forex, lakini in 3 months time unakuta anaanza kupata result, anaanza kupata withdrawals, anaanza kupata matokeo ambayo it could take years au si wengine imetuchukua miaka kwa sababu ya knowledge ambazo maybe back then tulikuwa tunazo ambazo sio sahihi kabisa. Ukiwa na maarifa sahihi haitakuchukua muda kabisa. It just take a short period of time na utapata matokeo ambayo ulikuwa unategemea. Inawezekana kabisa hauna mtu ambaye unaweza kumuuliza leo hii kuhusu trading. Labda umefika mahali unatamani kwamba unaona kabisa this is the path I want to take, and unajigundua kwamba hata ukipitia changamoto, hata itapofika mahali umefeli kabisa, hauna kumuuliza. Au unataka kusoma na unajua kabisa nachotaka kusema ni kitu fulani, au unapotaka kusoma ni sehemu fulani, lakini real sense sina ada. As for me at the beginning nilikuwa nafahamu kabisa kwamba it's very hard to find someone ambaye ananizunguka, ambaye namfahamu, ambaye anafanya kitu ambacho nachokifanya. So my first run was social medias. Nimesoma sana video za YouTube. Mimi mpaka inafika mahali ambapo nakutana na watu Au unakutana na watu wanaojua forex, kuna vitu wakikwambia unaambia, "Ah, hichi nimekiona kwenye video fulani," au mtu anakufundisha kitu anambia, "Hichi nakiona kwenye video fulani, kiko sehemu fulani," kwa sababu nilikuwa nimesha angalia video za kutosha sana kwenye social medias. Lakini nilikuwa nimeshazunguka zunguka huko na nikujaribu kutaka kupata mentor. Of course it's very hard kwa sababu ni ngumu kujua yupi ni sahihi na yupi sio sahihi, na pia bei kidogo zilikuwa ziko juu na huwezi ku afford. Ilipofika stage kwamba naona kabisa mwenye haya materials au ambaye anaweza kanisaidia ni mwanangu na tunafahamiana kidogo, sikuibuka tu na kuanza kusema kwamba, "Ah, brother nisaidie, brother tusome wote," au brother imekuwaje. Ni kwamba ilikuwa inatokea pale ambapo let's say Amisali anashare kitu au inatokea pale ambapo amepost kitu social media, nilikuwa na comment sana, nilikuwa na share sana, nilikuwa yani nakuwa supportive vile, yani kwamba au akiwa na issue yake labda let's say anahitaji hapa Dar es Salaam alafu yeye yuko Dodoma au yuko wapi, ananipigia tu simu anambia, "Ah, kaka niangalizie kitu fulani kimekaaje," au kaka kitu fulani kinakuaje. I be very sharp kwa sababu nilikuwa naona kabisa this is the only shortcut way I can use to get into him kiasi kwamba nipate kile ambacho nachokitaka. So ilipofika stage ya mimi kumwambia kwamba brother nisaidie kitu fulani au sehemu fulani nimekwama, haikuwa ngumu sana kwa yeye kutoa msaada, kwa sababu alikuwa anajua regardless of whatever we are doing out of here, huyu mtu ni supportive kiasi fulani. Unajua wakati unajifunza trading kuna vitu unavifanya tu ili mradi ufike ile lengo la kuona kwamba nimefanikiwa au nimefika sehemu ambapo nahitaji. So kuna moves utazifanya, zingine zitafanya trading journey yako itakuwa ngumu sana na zingine zitafanya trading journey yako itakuwa rahisi sana. Speaking about trading journey yake kuwa ngumu, mimi ya kwangu najuta kabisa. Kitu cha kwanza nilichokifanya ambacho siku zote kilikuwa kama kina hunt ni kushirikisha wazazi. Hawakuwa negative kabisa juu ya ninachokifanya, hapana. Ila tu walikuwa wanahitaji kuona progress, na progress kwa wazazi wetu ambao hawaelewi sana ni pesa. Yaani huwezi ukamwambia kwamba juzi nilikuwa sijui kitu fulani, leo najua kitu fulani, akakuelewa kwamba eti umepiga hatua. Hapana. Anakuuliza umetengeneza shilingi ngapi? Na hata kama hata kuuliza kwa ukali, hilo swali tu la kukuuliza umetengeneza shilingi ngapi linakufanya wewe unaanza kufeel kwamba natakiwa kutengeneza hela sasa hivi, natakiwa kupata matokeo sasa hivi, natakiwa kuona results zinakuja, nione kabisa nimeshika cash na muonyesha mzazi wangu. Na kama watoto wa Kiafrika tumetengenezewa ile sense ya kwamba yani there is no way ukafanya kitu kwenye haya maisha ukaona kwamba hichi kitu kinanifurahisha peke yangu without hicho kitu kumfurahisha mzazi wako. So utatafuta kila namna umfurahishe, na unajikuta more days goes on unazidi kuzama tu kwenye dimbwi la losses, dimbwi la kufanya vitu ambavyo sio sahihi. Lakini kitu ambacho nilikifanya kikawa trading journey yangu ikawa rahisi. Nakumbuka wakati naanza anza nilianza kujaribu kuchukua hela za watu, lakini nilichukua hela ya mtu mmoja tu, na thank God yule mtu nilimrudishia pesa yake. Baada hapo nilijifunza big time kwamba ukijiengage tu kwenye fact ya kwamba oh, sina mtaji, let me take capital from someone ili niweze kupata matokeo, nifanyie kazi nipate matokeo nimrudishie, hiyo itafanya safari yako itakuwa ngumu. As for me, ilifanya safari yangu ikawa rahisi kwa sababu no one was asking return from me. Hakuna ambaye alikuwa ananiuliza kwamba eti umetrade leo umepata kiasi gani. Hapana, kwa sababu sijawahi kuchukua hela ya mtu kusema naitrade ili nimpe return, hata ya wazazi wangu, hata ya ndugu zangu. Kuna wakati ilifika mahali ndugu ananiambia au nikuwekee milioni 1 utapata return shilingi fulani kiasi gani kwa mwezi unipe. Nikawa naambia hapana, let me just do it by my own. Nikipata matokeo kama ni pesa ya kukupa nitakupa, lakini sio nichukue pesa yako niitradie. Unajua kikawaida kawaida ukiwa huko mtaani unajitafuta, alafu all those people surround you wanaenda chuo, inakuwa inaumiza. As for me, ilianza kuhit bad pale ambapo wenzangu tu walivyoenda jeshi. Niko mtaani, unajua ile ushazoea kwamba ukimaliza form 4 ile kwamba au form 5, form 6, you have a lot of people to talk to. Hata kama hamuongei vitu vya maana, mna watu mnawasiliana nini, lakini unashangaa ghafla tu binvu marafiki hawapo, simu hamna, na unaweza kumpigia akapokea, au hakuna mtu ambaye unaweza kuwasiliana naye. Then unashangaa inafika wakati wenzako sawa wanaingia vioni, wewe tu huko unazunguka, mara leo huko huku huko kule. Ilikuwa ina maumivu na inaumiza, ila mimi ilikuwa inaumiza kwa namna tofauti. Sikuwa naumia kwa sababu nilikuwa naona kama nastahili sana, hapana. Nilikuwa nafahamu kabisa hapa sio kwa sababu wazazi wangu labda wamekataa kunipeleka chuo, au sio kwa sababu labda sitakaa nije kwenda chuo, hapana. After all, mimi sikuwa fan sana kusema kwamba I'll go through university pass mpaka nipate matokeo niajiriwe, hapana. So nilikuwa najua wazazi wangu kwanza wameshindwa kunipeleka chuo kutokana na hali ya uchumi. So that was aside kwamba najua haya ni mapenzi ya Mungu, sio kwamba walikuwa nazo wamekataa, hapana. Haya ni mapenzi ya Mungu na maybe one day vitu vitabadilika. Secondly, sikuwa sana naumia ile kwamba nakosa elimu kwa sababu najua sio kitu ambacho nakitegemea sana in future kije kinipe return. Mimi nilikuwa naamini kwenye vile vitu ambavyo nafanya. As I told you, mimi nilianza kufanya biashara toka nikiwa shule ya msingi. So nilikuwa naamini sana kwamba naweza nikafanya biashara na nikapata matokeo na maisha yakabadilika kabisa. Kama chuo, shule itakuja hapo katikati na itanipush, it's good. Lakini kama haitakuja kutokana na mazingira, it's also fine. Generally kwenye safari ya kujitafuta kimaisha unapata chances za kushauriwa na watu tofauti tofauti kwamba hichi labda fanya hivi, hichi kimekaa hivi, hichi kimekaa vile. Na at some point kuna watu watakushauri ushauri mbaya na kuna watu watakushauri ushauri mzuri. Mimi naweza kusema asilimia kubwa sina ule ushauri ambao mtu alinipa naweza nikasema ni mbaya kabisa. Kuna ushauri ambao nilipewa mahali au niliuchukua mahali, naona kabisa huu ni ushauri mzuri, lakini sio kwa mimi, ni kwa mtu fulani. Ila mimi huwa haunistahili. Especially inapokuja kwa mfano watu wengi walikuwa wanashauri kuhusu masuala ya chuo na vitu kama hivyo, lakini nilikuwa naona kabisa huu ushauri ni mzuri ila kwa mtu mwingine. Ila kwangu unaweza ukasound mbaya, lakini kwa sababu tu ni mtu anaona kama anashauri kila mtu the same, kwa hiyo ananipa ushauri kama huu. Ila kwenye ushauri mzuri mimi naweza nikasema kwamba nimeshawahi kupewa ushauri na mtu juu ya the way of walking around people, the way of surrounding yourself around people, kwamba make sure you always the one to make the first move. Nilikuwa namaanisha the first move nikisema nini? Nikisema kwamba inapokuwa mko watu 10, watu 5, mnafanya kitu kimoja, make sure wewe unafanya to the point that siku ukiwa haupo kati ya watu 10 au watu 5, hawa watu 4 wote wana notice kwamba fulani hayupo. Kwa sababu fulani akiwepo, things are different. And I've always been living that way. Mimi nikiwa kwenye kundi la watu 10, watu 5, utajua kabisa kwamba hata kama tunafanya kazi moja, utajua kabisa kwamba Mike yupo. Of course unaweza ukawa replaced unapokuwa haupo kati ya ile kundi, lakini haina maana kwamba nafasi yako haitaonekana. No one is ambaye hawezi kuwa replaced popote. Yaani usije ukafika stage ukawa unaona kwamba unaweza ukafanya vitu to the point kwamba unasema hapa nikiondoka hawafanyi chochote. Hapana. Unaweza ukaondoka au ukafanya vitu na ukatoka kwenye hilo eneo na bado eneo likaendelea kusurvive na likafanya vizuri sana, lakini make sure your presence is noticeable, kwamba ukiwa upo unajua kabisa kwamba fulani hayupo. Huo ndio ushauri ambao nasema niliwahi kupata and I've been living that all my life. Speaking of ushauri pia ni kwamba kuna wale watu ambao wana mamlaka makubwa sana juu ya maisha yako. Whether wanajua vitu vingi sana au hawajui vitu vingi sana, ila wana mamlaka tu kwamba akisema kitu unaweza ukatake into notice kwamba fulani amesema kitu fulani. Na sometimes wanakushauri kwamba kitu fulani sio kizuri, kitu fulani kiko kizuri. Tushakuwa kwenye zile familia ambazo mjomba akisema kitu fulani unajua mjomba fulani alisema tusifanye kitu fulani au msisome kozi fulani, kwamba mjomba alisema msisome kozi fulani, kwa hiyo familia nzima hamna anaiwazaga hiyo kozi kutokana kwamba mjomba amesema. Ila in real sense unakuta labda hiyo kozi kwa wakati wake haikuwa sahihi, ila kwa wakati huu ni sahihi. So in my life nimekuwa na maisha ambayo naweza nikasema ni average sana. Sijai kuwa na wale watu ambao ni peak sana, ambao akisema kitu juu ya maisha yangu naweza nikasema fulani amesema, kwa sababu sio siwezi kukifanya. Kuna wale watu wamekuwa ndio wanaweza waka point out vitu, lakini most of them wamekuwa general. Kwa sababu naweza nikasema nimekuwa na wazazi ambao wanaruhusu demokrasia sana. Nimekuwa na wazazi waelewa sana to the point that naweza nikafanya vitu wakaniambia hichi hapana, hichi ndio, au naweza nikaenda nikawashauri kabisa kwamba tukakaa mezani mimi na baba yangu, mimi na mama yangu, nikamwambia bwana, hichi unafanya hivi au hichi kinatakiwa kufanya hivi, au akaniambia hichi fanya hivi, na nikamwambia mimi nafikiria hivi na hivi na hivi, tukashauriana to the point tukafika final. Sio wale watu ambao walikuwa wanasema kwamba hichi hapana, hichi ndio. Imekuwa ni kama kuna demokrasia fulani inaruhusu mimi kuweka mawazo yangu mezani na kufikia sehemu fulani. So imekuwa ni rahisi kidogo. Asilimia kubwa ya traders wanakuwa wanapitia changamoto ambazo most of time inawafanya wafikie kabisa level za kusema kwamba hii inatosha, hii is maybe this is not my path. Kwa sababu unakuta umeshajaribu vya kutosha, umesoma vitu, umefandi, mara umempa hela huyu, mara umefanya kichi kile, na kiukweli kitanzania Tanzania tunaishi in T shillings. Ukiwa unafanya vitu in dollars, hela zinakuwa kubwa sana. Yaani mtu sasa hivi akipoteza dola 100 Inaweza kwa traders inaweza ka sound ni hela ndogo, lakini ukija huku mtaani dola 100 ni hela nyingi sana. So ndio maana unakuta traders wengi wanafika mahali wanakata tamaa. Mimi binafsi ishai kufika point ya kuumia sana, ila haijawahi kufika point ya kukata tamaa, ya kusema kwamba nimefika mwisho, hapana. Na sio kwa sababu maybe nilikuwa na moyo mgumu sana, hapana, ni kwa sababu kwangu mimi ilikuwa tofauti kidogo. Nilikuwa najaribu kubalance mzani, nilikuwa najaribu kufanya vitu ambavyo vinanisababisha niishi kila siku, the same time nilikuwa najaribu kufanya trading. So most of time nilikuwa sipitii yale maumivu ya moja kwa moja kwamba nategemea trading peke yake au nasubiria hela za trading au trading inanivunja moyo moja kwa moja. Ni mara chache sana ambazo nilikuwa nimekaa full time na trade full time, sifanye kitu kingine. Most of time nilikuwa na kuna kitu kingine nakifanya, nikipata hela kidogo nikija huku, hata kama nikiipoteza najua kesho nitaenda tena nitafanya kitu fulani, nitapata tena ile return. Lakini traders wengi wanakuwa wanapitia hiyo changamoto ya kufeel kwamba imefika mwisho kwa sababu maybe ameshapoteza sana, amejaribu sana. Ila in real sense it's just a stage. Kuna hatua ukifika na ukaamua kabisa kwamba nawekeza kwenye elimu sahihi, niamini mimi, hiyo stage utavuka vizuri kabisa. Wakati mimi na join community IntelligenceFx ilikuwa na watu wachache sana. Kipindi hicho tuko Slack. Sidhani kama hata tulikuwa tunafika 50. Tulikuwa wachache sana. So on this process ya hii community kukua mpaka kufika sasa hivi watu zaidi ya niseme ni mamia kuwepo kwenye community, kuna vitu vingi sana nimejifunza. Vingi vinaweza vikawa ni even out of forex industry, au naweza nikasema ni nje kabisa ya hii process, kwa sababu nimehusika moja kwa moja kwenye hali ya hiyo community kukua. So kuna vitu vingi sana ambavyo vinaweza vikawa ni nje nimejifunza. Ila ukirudi kwenye community kabisa ambavyo vina relate na trading, nimejifunza first of all kutokukata tamaa, lakini pia kutokuchukulia watu poa. Unajua kuna kipindi ambacho walikuwa wanakuja watu, unaona kabisa huyu mtu mbona kama hayupo sawa, mbona kama ana pressure sana, mbona kama anajaribu kufanya hichi, anafanya hichi, anafanya hichi, anafanya hichi, lakini ukikaa naye kwenye community ukaanza kumuelezea, hapana, hichi acha, hichi hivi, hichi hivi, unashangaa in 6 months time unaanza kuona matokeo ya tofauti kabisa kwa huyo mtu. Mpaka unajiuliza huyu ndio huyu mtu alikuja mwanzoni alikuwa ana machachari sana, alikuwa na vitu vingi anavifanya. Lakini kuamini through people ni kitu ambacho nimejifunza kwenye hii community, kwa sababu watu wamekuja kwenye community na wamebadilisha maisha yao. Unaona kabisa huyu mtu alikuja akiwa na perspective hii, alikuwa anawaza hichi, alikuwa anafanya hichi, anafanya hichi, mnamuelekeza kabisa hapa, unaona kabisa hichi kitu unamuelekeza, anakosea mara ya kwanza, mara ya pili, au mnaelekezana inakuwa hivi. At the end of the day anakuja anakuwa na matokeo sahihi. Lakini kuachana hayo, kama nilivyosema mwanzoni, nimejifunza vitu vingi sana nje hata ya masuala ya forex through growing in this community, kwa sababu nimehusika moja kwa moja kwenye namna ya hii community kukua. Unajua pia wakati na join IntelligenceFx, I was just a normal member, just somebody who wants to see their potential in their trading career. Lakini on the process nilipata muda mwingi sana wa kukaa chini na Amrisali kupiga story na kuona ni kitu gani ambacho anawaza on this community thing. So alipokuwa ananielezea nikaona kabisa this is such a dream. Hii ni namna fulani hivi ambayo tunaweza tuka impact maisha ya watu, tunaweza tukabadilisha maisha ya watu. So through that explanation nikajikuta natamani sana being part of the team. Natamani sana kuwa moja ya wale watu ambao watahusika kwenye hii process. Sikuwa na ile vision kwamba eti it will be something much bigger, lakini nilikuwa tunajua kabisa hichi kitu kikifanyika kita impact maisha ya watu, kwa sababu nilikuwa nishapitia ile process ya kusoma online, ya kukutana, kwenda kwenye seminars, kupata things ambazo naona kabisa the kind of trash na vitu kama hivyo. Sasa hiyo nishaelewa. So nilikuwa natamani sana kuwa kwenye ile moja kati ya wale watu ambao watabadilisha the history, wale watu ambao watafanya forex ionekane kwa picha nyingine kabisa. So nikawa kwenye kule kutamani kwangu nikawa najiuliza sasa nitafanya nini extra that will be more important as for me nipate nafasi ya kujoin, kwa sababu nilikuwa najua apart from just knowing Amrisali kwenye hiyo miaka miwili mitatu, yeye tayari alikuwa anafahamu watu wengine, ana marafiki wengine, ana timu ambayo maybe alikuwa ana trade nao nyingine kabisa. So in real sense I did not stand a chance ya kupata tu hiyo nafasi bure, hapana. I tried doing my best kuwa supportive kwenye hile swala hata kabla halijawa that big ambavyo nilikuwa naona linaenda kufanyika, kwa sababu kuna vitu ambavyo kwa shaka na Amrisali ananielezea na naona kabisa hichi kinawezekana. So I tried being supportive. Sometimes it's not about money. It was just moving. Amrisali ananipigia simu, oya, kuna kitu fulani maybe I was thinking labda kuna design fulani ya vioo nafikiria si tunapata wapi, naambia hebu subiri nikaangalie sehemu fulani, na hivyo just being supportive huko online nikija sharing and just being the part, kwa sababu nilikuwa naamini nikipata chance ya kuwa Through this life changing journey nita impact maisha ya watu wengi. And truth to be told, nadhani wote tunaona within this 3 years, 4 years ambazo tumekuwa pamoja, I guess 4 years, 5 years, vitu vingi sana tumefanya ambavyo vimegusa maisha ya watu wengi, and I'm very grateful for that. Unajua kuna utofauti mkubwa sana kati ya just being a community member wa kawaida na being a mentor. Na nafahamu wapo watu ambao wanaamini they have the potential of being a mentor maybe au being part of the team, kwamba na uwezo wa kufanya kitu fulani, I'll change something, whatever the case it is. Lakini moja kati ya tofauti ambazo mimi nimeziobserve au zimekuwa kwenye maisha yangu is the pressure. It might be just a positive thing, lakini pia to some people it might be a negative thing. As for me, being a mentor imekuwa ikini pressure kufanya vitu vingi sana sahihi. Yani the part of being kwamba unaweza ukaamka tu mtu akakuuliza swali ambalo hukutegemea na he or she is expecting uwe na majibu exactly ya swali lake ambayo akitoka hapo atasema kweli fulani anajua anachokifanya au fulani ana majibu ya maswali yangu. You have to be 10 steps ahead. So the fact that unatakiwa uwe mbele ya watu wengi inakupush wewe kufanya vitu vile vitu hata ambavyo sometimes ungekuwa hauangaliwi na mtu, ungekuwa no one is looking out for you, ungekuwa tunafanya vitu vingine. Yani usingekuwa una focus kwamba maybe nisome hichi, nijue hichi, nijue kile. Kuna vitu mtu hata ulikuwa uvifahamu kabisa au hujui hata vina exist, ila kwa sababu fulani alikuja akakuuliza swali, kwa sababu ni mentor, unaenda unakaa chini una okay, hichi natakiwa kukijua full in and out, natakiwa ni dig deeper ili next time mtu fulani akiniuliza au mtu yeyote akija kuniuliza nipate majibu. So that's the difference ambayo niliipata kuona kwamba nilivyokuwa mentor nilikuwa napata ile pressure hata kabla ya watu kuuliza, lakini wewe mwenyewe ukikaa chini unajua kabisa I'm supposed to do much better than wengine. So unajikuta unajiweka kwenye ile pressure na una push vitu out of normality, out of kawaida kabisa. Huwa anasema kwamba ili ukue kuna vitu lazima upoteze. Yaani hata ukucha ili ukue sehemu fulani lazima maybe ukate ili mwingine ukue. So kwenye hii process nimekuwa nikipoteza marafiki, na upande wangu ulikuwa ni wa namna ya tofauti kidogo. Sijawahi kuwa na ile room ya kutengeneza marafiki wengi sana wale wa karibu, kwa sababu mimi nimemaliza form 6 tu nikaingia kwenye mishemishe za mtaani, na kuingia kwenye hizo mishemishe unajikuta leo uko kwenye ndizi, kesho uko kwenye parachichi, kesho kutwa uko kwenye nguo. Hamna mahali ambapo unakaa mwaka au miaka miwili ambapo unatengeneza marafiki so concrete. Hapana, unajikuta tu leo unaongea na huyu, kesho unaongea na yule, kesho kutwa tena unakutana na wale watu ambao they are just there for making money. Wako kila mtu yuko busy na mambo yake, tofauti na maybe wenzangu ambao tulimaliza nao shule walienda vyuoni wakakaa pamoja miaka mitatu wakajenga bond fulani. So mimi ilikuwa ni tofauti kidogo. Sasa hata wale wachache ambao nilikuwa nao, inafika wakati kuna vitu ambavyo ana expect kutoka kwako. Kuna ile ana expect maybe uwe na muda wa kumtembelea, ana expect maybe uwe kuna vitu mnafanya pamoja, lakini wewe una focus ya vitu vingine. Inapofika mahali mna topic za tofauti kabisa, normally tu kila mmoja ana part ways, yani kila mmoja anashika njia zake. Sasa mimi sijawahi kukaa chini na kujuta, kwa sababu naamini niko kwenye ile stage ambayo maybe I'm too higher than my fellow age mates, yani kidogo niko mbali zaidi ya wale age mate wangu, lakini pia sipo karibu na wale ambao let's say nilikuwa nikae karibu nao. Yani kuna watu ambao wanajua vitu ambavyo nafahamu mimi au wana the same speed that I have, nilitakiwa niwe nao karibu, lakini kutokana na ile fact kwamba nipo naelekea sipo nao karibu, so nipo katikati. So sishangai kupoteza watu, sishangai na wala situmii muda kumprove mtu kitu chochote. Na mimi tu it's just a process, na itafika muda watu sahihi watakuwepo kwenye maisha, because hawezi kuenforce mtu aendane na speed yako. Kila mmoja ana speed yake. Kuna vitu kama beginner au mtu ambaye anataka kufahamu kuhusu forex akianza kuniuliza kwamba brother, nikifandi kiasi gani nitatengeneza kiasi gani, au baada ya miezi mingapi nitakuwa nimeweza kutengeneza dola 1000, baada ya miezi mingapi nitakuwa nimeweza kutengeneza dola 2000. Yani nikisha kuona tu una expectation out of reality, yani una expectations zako tena zimebase kwenye pesa kwamba nitengeneze kiasi fulani ndani ya muda fulani, au wale watu wa kwamba ngoja nichukue hii ada brother, na ada hapa nimechukua ndo hela yangu ya mwisho nilionao, nataka ni fund Ni flip ifike kiasi fulani ili niweze kuendelea na maisha na nirudishe ada. Yaani mtu kama huyu unajua kabisa process yake itakuwa ndefu kidogo kuliko kawaida, kwa sababu atafika kwanza kwenye process ya kupoteza zaidi ya mara moja, mara mbili, mara tatu, mara nne, mara tano, mpaka pale ambapo ataelewa it's not about the money, it's about what you know, it's about the process. Yani siku zote ukifocus kwenye hela, kwenye masuala ya forex, kwamba unategemea upate matokeo fulani ya haraka, matokeo fulani hivi ambayo yana sound kwamba nitaonyesha watu, it's going to take you a long time. Lakini kosa lingine la pili ambalo naliona kwa watu wengi, ambalo hata mimi at the beginning nilifanya, natamani ningelifanya kwa namna tofauti, labda ningefanya ila kwa namna tofauti, ni showcasing. Yaani kama hauna malengo sahihi au kama hauna nia ya jinsi gani ambavyo una showcase watu, wewe tu unataka uposti chati, uandike, sijui uonyeshe lot size, watu waangalie wakuulize. Trust me, it's going to cost you. I have a friend ambaye mimi namfahamu kabisa, nimesoma naye O level. Because alikuwa anaonyesha matokeo ya trading online, kwa sababu alikuwa na showcase na most of the time alikuwa anadanganya post demo na vitu kama hivyo. People expected him to live in a certain standard. Watu wana expect kwamba as far as unatuonyesha dola 1000, hatutegemei tukuone ukipanda daladala. So wewe uko kwenye stage ambayo hata ku request Bolt huwezi, huna usafiri. You have to showcase people kwamba I'm living my standards that I always show up. Yani kwamba zile standards zinazoonyeshaga online ndio hizi naziishi, na in real sense hauna hizo hela. You'll push yourself kuishi kwenye maisha ambayo hauna, maisha ambayo hujayafikia, na hiyo mwisho wake huwaga always ni mbaya. Yaani mwisho wake ni mbaya kabisa, kwa sababu utajikuta the more unaendelea, the more you need to show people kwamba you have money, you need to show people you have money, na muda unavyozidi kwenda it's like unajikopea wewe mwenyewe, na mwisho wa siku utafika tu mahali, utafika mwisho hutaweza tena kushow, na itabidi tena urudi sifuri, na maybe you just lower your ego na kuanza tena upya kuonyesha kwamba no, zile pesa hazikuwa sahihi, labda sasa hivi nafanya kitu kingine. Lakini kama hautafika kwenye stage ya kurecognize kwamba hichi kitu sio sahihi, it will take you a very long period of time. Mara nyingi nimeshapata DMs au message from friends na watu wengine hata nisiowajua, akijaribu kuelezea shida yake na akijaribu kueleza kwamba naomba msaada wa kifedha, of which is right mtu kuomba msaada wa kifedha. Lakini unajua kwa sababu gani anakuomba msaada wa kifedha? Unafahamu tu kabisa kwa sababu umejua mimi nahusiana na financial market, nahusiana na forex, anahisi hela tu zipo wakati wote zimekaa, anaweza akaomba, maybe I have extra 10 million ya kugawa. In real sense tumetoka kwenye familia ambazo ukishainuka tu wewe mmoja, you have, kama sisi ma firstborn, ukishainuka tu wewe mmoja, you have a lot of people looking you at the back, wanakuvuta ambao maybe unabidi washike mkono, ufanye hivi, fanye hivi. Kwa hiyo majukumu ni mengi, hakuna hela ambazo zinakuwaga tu zimekaa sehemu moja. Most of time nimekuwa nikijaribu kuwaelezea watu wale ambao maybe ni wa karibu kabisa, najaribu kuwaelezea kwamba of course umeniomba kiasi fulani, lakini maybe kama naweza nikakusaidia nitakupa, au kama siwezi kusaidia nitakueleza kabisa kwamba kwa mwezi huu au kwa wakati huu bajeti yangu hainiruhusu kufanya kiasi fulani. Kama mtu will take it positively ni sawa, kama kuna ambao wana take negatively, na wapo ambao wana take negatively, wanahisi kwamba tu mtu umeamua kuwanyima hela au umeamua tu kuamua kuwa ignore kwa sababu tu maybe unachukulia poa, huwaga tunawaacha, kwa sababu how can I prove everyone that I really don't need to support everyone? Kwa sababu at the end of the day maisha yangu mwenyewe yananihitaji na maisha ya familia yangu na watu wengine wananihitaji. Kama kuna uwezo wa kusaidiana, tutasaidiana. Kama huo uwezo haupo, life will just go on. Unajua kwenye bara letu la Afrika au Tanzania na East Africa kwa ujumla, traders wengi ambao wakifikiria tu swala la either kuwa na ofisi, wanafikiria ofisi fulani tu zile za kuleta clients, kufanya promotion fulani, kufundisha classes, lakini no one ever think of kuwa na trading floor. Unajua kama Wall Street ingekuwa Tanzania au ingekuwa East Africa, tayari watu wangekuwa wanachukulia forex kwa namna tofauti kabisa. Watu wangekuwa wanachukulia forex kama a professional job. Ila kwa sababu sasa hivi kila mmoja yuko na desk lake nyumbani kwake, na hata zile ofisi chache zilizopo ni ofisi ambazo meet up points za brokers, something like that. No one takes it as a professional work. Watu wanachukulia tu kwamba hii haina tofauti na kubeti. Lakini kama tukifika levels ambazo tuna trading floors professionally, watu wanaenda wanakaa wana trade as professionals, trust me, this trading industry itakuwa na picha nyingine kabisa mbele za jamii.
As for me, ningeambiwa either nichague kati ya kutradia kwenye trading floor au nyumbani, ningechagua kwenye trading floor. Lakini hiyo haina maana kwamba nyumbani kwangu nisingekuwa na setup, hapana. I love having my setup at home kwa sababu inaweza ikafika muda wowote na wakati wowote umejisikia you want to look the charts au kuna kazi yako fulani unataka kufanya. It's much easier ukiwa na ofisi yako nyumbani, lakini I could choose doing it at the trading floor. Na sijainuka tu kusema kwamba eti ningechagua kutradia kwenye trading floor kwa sababu tu na ni kitu nakiona kwenye TV, hapana. We had a very good experience. Tulikuwa na ofisi hapa Sky City Mall. We had a very good trading floor where tulikuwa tunakutana kwa ajili ya kutrade peke yake. We had traders right there, mimi, Amrisal na traders wengine, ambapo tulikuwa tunakutana, tuna in the morning up to evening, tuna have our trades professionally. Tofauti na vile ambavyo mtu mwingine ungekaa tu nyumbani mwenyewe. So the experience was way much better na kujifungia ndani kuamua kutrade mwenyewe. That's why I can choose trading at the trading floor anytime, any day, rather than sitting at home na trading by myself. Kuachana na trading kuwa na part kubwa sana ya mimi kukua financially, ila pia imekuwa na part kubwa sana ya personal growth. Ni before then nimefanya vitu vingi sana, biashara ambazo ni nje ya trading, na kila nikirudi nyuma nikasema kwamba ningekuwa na knowledge ya trading by that time, kuna vitu ningefanya kwenye namna ya tofauti kabisa. The aspect of risk management, the aspect of facing things in life, the aspect of fear imekuwa ina picha ya tofauti kabisa pale ambapo nimeshakuwa na knowledge ya trading, tofauti na before then nilikuwa sina knowledge ya trading, kwa sababu hivi vitu tunaweza tukaviongelea kwenye trading kama ni vitu main, labda risk management, taking risk and everything, lakini kwenye maisha ni vitu ambavyo tunafanya kila siku, ila tu hatujaviweka kwenye ule mzani ambao kwenye trading tunaikaga kwenye mzani kwamba is this right or is this wrong. Tukiviweka kwenye maisha yetu ya kila siku, trust me, it will change everything in your life. As for me, imebadilisha vitu vingi kabisa. Yaani imebadilisha vitu vingi, jinsi ambavyo natazamia vitu, jinsi ambavyo nachukua hatua, jinsi ambavyo nafanya maamuzi, jinsi ambavyo nafanya mapokezi ya vitu ambavyo vinatokea kwenye maisha yangu. Just because kuna knowledge fulani tu nimepata kwenye trading ambayo imeimply kwenye maisha yangu ya kawaida. Hapo nyuma kidogo niliongelea swala la jinsi gani ambavyo ukuaji wa community umechangia na mimi kukua kutokana na kuhusika kwenye process moja kwa moja. Sasa hichi kitu kina aspect kubwa kabisa inapokuja kwenye masuala ya biashara zingine na kuhusiana na watu kiujumla, kwa sababu kwenye community kila siku anakuja mtu mpya au kila wakati anakuja mtu mpya, ana tabia, ana namna ambavyo anachukulia vitu au ana age tofauti na wewe. Unakutana naye, unaongea naye, some people you meet them physically, na wengine hata unaishia kufanya nao baadhi ya shughuli zingine nje ya trading. Hiyo kitu inakusababisha personally nimepata experience kubwa sana na kukua kwenye namna gani ya kurelate na watu na kukua kwenye namna gani ya kuchukulia process ya kufanya vitu vingine. Of course kuna urahisi wa mtu kuchukulia kwamba forex ni biashara ambayo itanifanya nisihusiane na watu, yani ni mimi na chati, chati na mimi na maisha yangu yataenda. Lakini trust me, kuna vitu vingi ambavyo unajifunza pale ambapo kuna forex na kuna watu. Inakuwa ni rahisi kuengage na watu wakiwa wana behave kwenye mentality moja, wakiwa na behave kwenye goal moja, wakiwa na behave wakiwa wamepata hasara au wamepata faida nyingi. Mtu alikuwa hajawahi kushika dola 5,000, this is the first time anashika dola 5,000. Unamuona kabisa okay, kuna vitu anafanya, maybe nimuelekeze hivi, mimi nilifanya makosa fulani wakati nimeshika dola 5,000 yangu ya kwanza, mimi nilifanya maamuzi fulani, nilishauriwa hivi, na wewe unamuelekeza. Inakufundisha vitu vingi sana, tofauti ambavyo ungekuwa ni wewe chati chati wewe, ingekuwa ni tofauti kabisa. Na advantage nyingine kubwa ni kwamba unajifunza skills nyingi za muhimu. Kwa mfano hii tu kukaa mbele ya kamera na kuongea na wewe. Before then nisingekuwa na swala ya community, nisingekuwa na masuala ya IFX, nisingekuwa nakaa na wewe. So nisingejifunza kitu kama hichi. Na kitu kama hichi kinaweza ka sound more simple ukiwa unaniangalia, lakini in real sense 90% ya watu ni ngumu sana kukaa kuongea na wewe hivi, kutokana na kwamba it's not something easier. The same ways to communication skills, the same ways na vitu vingine vingi sana ambavyo vinakupa mtu more chances ya kuwa way much better zaidi ya vile ambavyo ungekaa mwenyewe ndani tu. Unaweza ukawa unajiuliza kwa nini labda maybe watu wa magharibi it seems like they have made it in forex more than watu walioko Afrika.
Na kuna sababu kama tatu au nne za muhimu ambazo unatakiwa uzifahamu. Kitu cha kwanza, unatakiwa uelewe kwamba in real sense Africa au Tanzania kiujumla tumeachwa hatua nyingi kidogo kwenye kila kona na watu wengine, nikimaanisha watu wa magharibi. Kuanzia hata namba ya marais, wenzetu wako rais wa 50 na kitu, sisi tuko rais wa 6 if I'm not mistaken. Ukija hata kwenye technology, wenzetu wako ahead of time more than us, kiasi kwamba wao walianza kupractice masuala ya forex miaka 1990 huko 1980, to the point that hata knowledge wanazozipata au watu ambao wana transform knowledge wana experience ya muda mrefu sana. Sisi hapa Tanzania ni miaka 2016 17 forex ndio imeanza kuwa famous. Sisemi kwamba huko nyuma ilikuwa haijulikani, lakini ilikuwa inajulikana kwa watu wachache sana. Ila by that time kwa wenzetu kulikuwa tayari kuna brokerage nyingi, tayari kuna watu ambao wana trade. Lakini pia kitu kingine unatakiwa ufahamu, we have different way of accessing capital. Wenzetu dola 1000, dola 2000 ni ya mtu wa hali ya chini tu, mtu wa kawaida ambaye anajitafuta. Lakini huku Tanzania au East Africa au niseme Africa kwa ujumla, dola 2000, 3000 ni such a lot of money. So kuiaccess na kuweza kuingiza kwenye forex, kuifanyia kazi inakuwa ni process fulani hivi kubwa sana. Ila kitu kikubwa cha msingi sana ambacho ni cha mwisho ni kwamba notion ya forex ilivyokuja kwetu na notion ya forex ambavyo ilivyo ni tofauti kabisa. Asilimia kubwa ya watu wengi ambao walisikia forex for the first time walisikia tu kama a shortcut way of making money. In real sense, forex is a professional career. Forex ni ya tofauti kabisa jinsi ambavyo watu walisikia. So kila mmoja alikuwa akijaribu kuingia, anatafuta tu namna ambavyo anaweza akaweka hela zake akapata matokeo ya haraka. You find that result ya hiyo process au result ya hiyo hali ya sababu zote hizi inakuwa ni kwamba tuko nyuma kidogo, lakini kama nilivyosema hapo mwanzo, hatuwezi kulaumiana sana. Sisi wenzetu sasa hivi wanatumia the current cars like 2025, lakini sisi asilimia kubwa au 80% ya watu wanatumia magari 2011, 2010, 2008, miaka 10 nyuma, 15. So you find that bado tuko nyuma kwenye vitu vingi sana. Ila kitu cha nyongeza ni kwamba wenzetu kuna biashara nyingi sana ambazo wanaweza kuziaccess through technology na exposure walionayo ya muda mrefu kwenye hii industry ya forex. Yaani leo ni rahisi kwa mtu kuinuka na kufungua brokerage yeye mwenyewe, tofauti na zamani kidogo ilikuwa brokerage ni mataasisi makubwa sana. Ila hapa Tanzania mpaka ije ifike level ya mtu mmoja anainuka na kufungua brokerage ya kwake peke yake, it's going to take us some time. Hata mpaka sasa hatuna mmoja ambaye ameshawahi kufungua. So it's a matter of time for us to catch up with the speed. Nikiwa namshauri mtu ambaye ana kipato kidogo kabisa na anataka kuengage kwenye forex, let's say unaingiza ni 50,000, 70,000, lakini unatamani sana kuengage kwenye forex. Siwezi kukuambia kwamba uache kabisa, ila kitu ambacho nitakwambia uzingatie ni kwamba forex inahitaji utulivu wa akili. Forex inahitaji usio na stress ambazo unasema maybe naingia sokoni nipate hela ya kula au naingia sokoni nipate hela ya kodi. You won't get the result. Yaani utakuta mwisho wa siku unaishia kwenye pressure na kuchukulia forex kama ni utapeli. So regardless unaingiza 10,000, 5,000, 20,000, kuna namna ya kujidunduliza, unaweza kujidunduliza ukafika sehemu na ukafanya unachokifanya, lakini cha kuzingatia, je, maisha yako yamefika kwenye stage ambayo hayawezi kudisturb kile ambacho unachokifanya? Na sisemi haiwezekani, ila katika watu 100 ambao wanaweza kuwa wanapitia changamoto za kimaisha za kila siku, ana hela ya kula, ana kodi, ana hichi, ana kile, na bado anaona matokeo kwenye forex, hawafiki watu wawili ambao wanaweza kupata matokeo ya namna hiyo. So it's a very low chance. So before coming to forex na kiasi kidogo cha pesa unachokipata, make sure kwamba you make up your life ikawa na mazingira fulani ambayo kidogo yanaweza yakakupa auheni ambayo ukaweza kuona matokeo. Nimeongea vitu vingi sana ambavyo maybe vina namna moja ama nyingine vinahusiana na maisha yako. Hivi vitu vinaweza vikawa ni simple kama ukivisikiliza mara moja, ila mimi nikushauri, sikiliza hii video more than once, twice. Utapata vitu vingine vingi zaidi ambavyo ukivizingatia maisha yako they are not going to be the same. Pia kila safari ya mtu ina picha ya tofauti kabisa. Mimi inawezekana nilipita njia ambayo ilinibidi nifanye vitu A, B, C, D ili niweze kusupport dream yangu, lakini maybe wewe ni namna tofauti. Maybe, pengine wewe hautakiwi hata kuteseka vile ambavyo wengine wanateseka. Umekutana na video hii leo YouTube, you have access to IntelligenceFx. Haikuhitaji wewe kuteseka sana, kufanya vitu vingi sana. You just need to learn the right knowledge na unafahamu kabisa mahali pa kupata right knowledge. So mimi nachoweza kukushauri ni kwamba safari yako inaweza ikawa ni fupi sana tofauti na safari za watu wengine wote utakaowasikia kwenye hii channel. Thank you so much na karibuni tena.